Nakukaribisha msikilizaji katika sehemu ya 29 ya simulizi yetu tamu kwelikweli inayokwenda kwa jina la Inside Job, kazi ya ndani. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Mateo Mulumbi alikuwa ameamka sasa na akawa ameuliza, je, wameweza kugundua kwamba rais alikuwa anahusika katika shambulio limempata pale Ikulu? Pendo akamwambia kwamba rais hahusiki katika ile shambulio. Alijibu Pendo, explain why. Gosugosu aliuliza kwamba aeleze kwa nini. Nilifika katika kile chumba kulimotokea tukio la na kuwakuta rais na mke wake wakiwa wanahangaika kuokoa maisha ya Matayo. Kama lengo la rais lingekuwa ni kumuua, basi asinge katika kuokoa maisha ya Matayo. Angemwacha kupoteza damu nyingi na hatimaye kufa, lakini hakufanya hivyo. Alimfuata mke wake ambaye ni daktari na kwa pamoja wakafanya jitihada za kuzuia damu nyingi kupotea. Tunapaswa kuwashukuru sana rais na mke wake. Namna gani ulirudi Ikulu wakati tayari ulikuwa umekwishaondoka kule gerezani? Matayo alimuuliza Pendo. Wakati tunarejea gerezani tulivamiwa na watu waliokuwa na gari. Mlivamiwa? Matayo akashangaa. Ndio. Mlivamiwa na nani? Matayo akauliza. Pendo alieleza namna jinsi tukio lilivyokuwa la kuvamia lilivyokuwa hadi walipofanikiwa kupata upenyo wa kutoroka na kurejea Ikulu. Namna gani walijua kwamba ulikuwa umeondoka Ikulu na ulikuwa unaelekea gerezani? Kwa nini walikuwa wanakutafuta? Matayo aliuliza. Tulichogundua inaonyesha wale wadukuzi wa hao kuishia tu katika kudukua simu ya rais pekee. Inaonyesha walikuwa wamefuatilia kila kinachoendelea katika makazi ya rais. Inaonyesha wameweka kamera za siri na vinasa sauti ndani ya makazi ya rais, na ndio maana ilikuwa rahisi kwao kufuatilia na kujua kama Pendo alikuwa ameondoka Ikulu akielekea gerezani. Wale jamaa wanafuatilia mazungumzo yote. Wale jamaa walifuatilia mazungumzo yote kati yako na Rais Edmund, na ndio maana walijua yule jamaa alikuwa tayari kutoa siri, na ndipo walipomtuma mtu akaja kufanya ile shambulio kwa lengo la kuwaua wote. Kwa bahati mbaya ulimkinga rais, lakini yule mdukuzi aliuawa. Ruby alisema. Bernard aliuawa? Matayo alishangaa sana. Ndio, aliuawa. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 28 na pamoja katika sehemu ya 29 na tutamaliza na sehemu ya 30. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi mpya ambayo itakuwa ni pati ya pili ya simulizi ya Mti Mkavu Mizizi ya Upendo, lakini yenyewe ikienda kwa jina la Mti wa Fitna Matunda ya Chuki. Ndio, Mti wa Fitna Matunda ya Chuki ndio simulizi ambayo tutakuwa nayo, itakuwa inaandaliwa mara baada ya simulizi kufika mwisho. Mtunzi simulizi hiyo ni S. Hussein Vumbi, lakini hii hapa ni Patrick CK, Director Owen, na tutakuwa nyuma ya mic kwa simulizi zote hizo ambazo nimekutajia mahali hapa. Tuendelee na simulizi yetu kumalizia sehemu ya 29, kisha baada hapo sehemu ya 20 na sehemu ya 30. Tunaendelea. Wakati kile linatokea, kompyuta yake ilikuwa mezani. Mmefanikiwa kuipata? Matari uliza. Hapana, haikuonekana. Basi aliichukua yule muuaji. Nakubaliana na wewe Ruby kwamba wale jamaa kweli hawakuishia katika kudukua simu ya rais, kweli watakuwa wanafuatilia kila kinachoendelea katika makazi ya rais. Hii inamweka rais katika hatari kubwa sana. Nini kiliendelea Ikulu baada ya lile tukio? Baada ya kuhusika katika ule uvamizi nilirejea Ikulu, alisema Pendo. Sikukuta mlinzi yote ndani, japo nje walikuwepo. Nikaelekea moja kwa moja katika kile chumba tulichokitumia kwa maongezi, nikitarajia kuwakuta rais na Matayo. Badala yake nikawakuta rais na mke wake wakiwa wanahangaika kuokoa maisha yako. Tulisaidiana halafu ukatolewa kwa siri tukakupeleka Austin Memorial Hospital ambako ulipokelewa ukapelekwa katika chumba cha upasuaji. Rais akanipa simu yako nikawasiliana na Ruby. Akafika pale hospitali kwa haraka sana. Hapo ndipo nilipogundua jambo jingine. Priscilla Isabella alikuwa ametekwa. Walitekwa? Ndio. Walitekwaje? Matali uliza huku akiwa anamtazama Isabella. Rais alipotuchukua tulibaki sebuleni na mke wake tukaendelea na mazungumzo hadi walipokuja walinzi wa rais wakidai kwamba wamepewa maelekezo ya kutuchukua na kutupeleka mahali. Hatukuwa na hofu yoyote ile. Isabella alikuwa ameelekeza namna jinsi alivyokuwa ametekwa na namna alivyokuwa ameweza kutolewa mahali alipokuwa amepelekwa na ili akasaidia katika mpango wa kumaliza Matayo. Akaeleza namna jinsi alivyomuua Jamari, msimamizi mkuu wa SMU. Baada ya kumuua Jamali, nilikwenda moja kwa moja hospitali nikaonana na akina Ruby, nikaeleza kila kitu na ndipo akapigiwa simu gosogoso. Mimi bado nilikuwa niko Ikulu nimekaa garini, sijui chochote kilichokuwa kinaendelea ndani. Niliwalaumu sana kunitelekeza nje. Kama kina Isabella wangepitishwa mlango mkuu wakati wakitolewa, basi ningeweza kugundua kinachoendelea, lakini walipitishwa mlango mwingine, hivyo nikaendelea kulala tu garini nikiwasubiri hadi pale Ruby aliponipigia simu. Rais aliniita ndani akanifahamisha kilichotokea, nikaondoka mara moja kwa hospitali ambako niliwakuta Ruby na Pendo. Baada ya kushauriana, tulikubaliana kwamba kukuondoa pale hospitali. Tulifanikisha hilo, tukakuleta hapa na kumwomba Dr. Philip aje kuhudumia.
Zoezi lililofuata lilikuwa ni kwenda kumkomboa Priscilla ambaye alikuwa amebaki mahali walipokuwa wamepelekwa baada ya kutekwa. Tulifanikiwa kupafahamu mahali hapo, tukaenda na Pendo tukamkomboa Priscilla. Katika zoezi hilo tukafanikiwa kumpata jamaa mmoja ambaye alikiri kuwa Don Kefa ndiye alikuwa yuko nyuma ya ile shambulio la Ikulu leo na ndiye ambaye alikuwa amempa Jamali maelekezo ya kuja kukuua pale hospitali. Asanteni sana ndugu zangu kwa kazi kubwa mlioifanya kunilinda, Matayo alisema. Usijali Matayo, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anakuwa salama. Tulimtaka Kennedy atueleze kwa kina kuhusu Don Kefa. Alitupa maelekezo marefu kuhusiana na Don Kefa na tukafahamu kwamba ndiye anayesimamia maslahi ya genge la wahuni wanaomiliki chama tawala. Wahuni hao hawataki kujulikanika, hivyo wanamtumia Don Kefa kama msimamizi wa maslahi yao. Tumehakikishwa Don Kefa ni mtu tajiri na mwenye nguvu kubwa sana ya kumwamuru hadi rais afanye kitu chochote kile kwa maslahi ya hao wakubwa zake. Tumefahamu pia kwamba mke wa Kennedy anamuita Don Kefa baba, na hii ndio sababu iliyomfanya Don Kefa kumteua Kennedy kuwa mkuu wa SMU ili asimamie maslahi yake. Kennedy ametuhakikishia kuwa Don Kefa ana fedha nyingi sana katika akaunti za siri zilizoko katika mabenki nje ya nchi. Baada ya kupata taarifa zake na kujua kwamba ndiye aliyekuwa nyuma ya kila kilichotokea leo pale Ikulu, hatukuwa na namna nyingine zaidi ya kuingia katika misheni nyingine ya kumsaka hadi kumpata. Gosogoso akaeleza namna alivyokuwa ameshirikiana na Homeland Intelligence katika kuandaa mpango na hatimaye kumpata Don Kefa. Hivyo ndivyo usiku ulivyokuwa na pilika pilika nyingi, lakini hadi kufika mapambazuko tumefanikiwa kumpata Don Kefa na watu wengine kadhaa, wakiwemo wanawe wawili na wote wako hapa ndani. Tunawashukuru sana Homeland Intelligence kwa msaada wao mkubwa sana katika kufanikisha kumpata Don Kefa, alisema Gosogoso. Hapo ndipo tulipofikia Matayo, alisema Robi. Sekunde kadhaa tu za ukimya zikapita, alafu Matayo akasema, natamani ningepata maneno mazuri ya kuwashukuru kwa kile mlichokifanya, lakini ninakosa. Naomba mfahamu tu kwamba I'm very proud of you guys. Najivunia mno. Mambo mliyofanya ni makubwa, sikuyategemea. Kwanza kabisa kupambana kuhakikisha kwamba nakuwa salama, pili kumkomboa Priscilla ambaye bado alikuwa katika mikono ya wahuni, na mwisho kabisa kumpata Don Kefa. Huyu jamaa kama alivyoambia Kennedy kweli ni kiungo kati ya genge la wahuni wanaomiliki chama na serikali. Ndiye anasimamia maslahi ya wahuni hao. Ni mtu muhimu sana kwetu kwa ajili ya kupata taarifa muhimu kuhusiana na genge la wahuni walioshika nchi yetu. Ndugu zangu, kusudi kuu la misheni yetu ilikuwa ni kupata ukweli kuhusiana na kifo cha Waziri Mkuu Muungano Simba, lakini wakati tukiendelea na mission tumefanikiwa kugundua kuwa chama kinachotuongoza ambacho ndiko maelekezo ya kumuua Muungano likotoka kinaongozwa na au ni mali ya genge la wahuni wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya na silaha. Misheni yetu iliongezeka ukubwa wake baada ya kulifahamu hilo, na sasa tunahitaji kuiondoa nchi kutoka katika mikono ya wahuni na kuirejesha katika mikono ya Watanzania. Ili kuiondoa nchi katika mikono yao na kurejesha kwa Watanzania, inatulazimu kukiondoa chama chao madarakani. Kwa hiyo Don Kefa ni mtu muhimu sana kwetu ambaye atatusaidia kupata taarifa za kutosha kuhusiana na hao wahuni ambazo zitatusaidia kuweza kusambaratisha chama chao. Misheni yetu kuu ya uchunguzi wa kifo cha waziri mkuu imefikia wapi? Bado tujasogea. Hatua tuliyofikia ilikuwa ni kusubiri daktari bingwa wa magonjwa ya akili awasili leo ili atupe hali halisi ya hali ya Kadius. Vile vile tumeambiwa kwamba rais aliahidi kwamba siku ya leo atakwenda kuzungumza na Rahabu ili kupata taarifa zote za kifo cha waziri mkuu Muungano Simba. Wakati tunaendelea kusubiri ndipo tulipoamua kuendelea na misheni ya kumtafuta Don Kefa. Gosogoso alijibu. Rais Edmund aliahidi kuonana na Rahabu leo hii. Alituhakikishia kwamba Rahabu yuko hai na ameficha mahali pa siri. Kwa sasa amepooza kuanzia kiunoni kushuka chini. Nilimtaka anikutanishe na Rahabu ni mhoji mwenyewe, lakini alisema atakwenda kuonana naye mwenyewe. Atarekodi mazungumzo yao na ataniletea. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna sehemu mbili ambazo tuna matarajio ya kupata taarifa ili kuendelea na uchunguzi wetu. Nataka kuzungumza na rais. Ruby, mpigie simu tafadhali ili nimfahamishe maendeleo yangu na vile vile ni msisitize kuhusu swala la kwenda kuonana na Rahabu leo. Ruby hakupoteza muda akapiga namba ya simu ya rais, lakini simu yake haikupatikana. Inawezekana ameizima simu yake, hataki tena kuitumia baada ya kugundua imedukuliwa. Kuna namba nyingine ambayo aliitumia kuwasiliana nasi jana tukiwa tuko hospitali. Alisema Ruby akachukua simu ya Matayo kama itafuta ile namba akaipiga ikaita, lakini haikupokelewa. Jaribu namba ya yule msaidizi wake Victor aliyemtumaje kunichukua gerezani. Yule ndiye naye kukupeleka hospitali. Namba ya Victor ikapigwa simu ikaita, lakini haikupokelewa. Tutamtafuta tena baadaye, bado asubuhi. Kwa sababu tupumzikeni kidogo kabla hatujaendelea na ratiba za siku ya leo. Kuna vyumba vya kutosha humu, kila mmoja atapata chumba chake. Hongera sana Matayo kwa kutengeneza nyumba salama kama hii, Kampuni yako ni kubwa na muhimu sana kwa nchi, Pendo alisema. Asante Pendo. Ruby, naomba muite Jacob aje aoneshe kila mmoja chumba wapumzike. Ruby alimpigia simu Jacob akamfahamisha kwamba anahitajika chini. Hakuchelewa akashuka mara moja. Jacob, hebu naomba aoneshe kila mmoja chumba chake wakapumzike. Kazi kubwa sana umefanya usiku wa leo, Mathayo alimwelekeza. Sawa bosi. Ladies, naomba mnifuate. Jacob aliongoza Isabella, Pendo na Priscilla kwenda kupumzika. Ruby, nenda na ukapumzike. Unahitaji kupumzisha kichwa. Msihofu, naweza kukesha macho hadi siku 4 na bado nikamudu majukumu yangu vizuri. Isitoshe bado nina kazi ya kupekua hivi vifaa ambavyo Gosogoso amevichukua kutoka nyumbani kwa Don Kefa. Vinaweza vikawa na msaada mkubwa sana kwetu, Ruby alijibu. Ndugu zangu, nawashukuru mno kwa mara nyingine tena kwa haya mliyofanya. Wewe mwenyewe ndiye uliyetufundisha kuipenda na kuwa tayari kuifia nchi yetu kama italazimu. Yote tuliyoyafanya ni kwa ajili ya nchi yetu. Good. Mlango ulifunguliwa kama ameingia Jacob. Tayari bosi wote wamepumzika. Vizuri. Jacob, nahitaji kujua maendeleo ya nyumba zetu zote. Kote ni salama bosi. Francis Mbona anaendelea vizuri. Nimewasiliana na uangalizi wa nyumba alimo. Wamenihakikishia kila kitu kinakwenda vizuri. Jambo kubwa analohitaji ni kukuona. Nitaona naye hapo baadaye. Vipi kuhusu Kadiusi? Umefuatilia maendeleo yake? Ndio bosi, nimefuatilia, anaendelea vizuri. Hadi sasa hivi amekuwa mtulivu na hajaonyesha dalili zote za matatizo ya akili. Vizuri, kama ndio na yule mwandishi wa habari umewafuatilia pia? Ndio bosi, wote wanaendelea vizuri. Sawa, imarisha ulinzi zaidi katika nyumba zote. Alinyamaza Mathayo baada ya simu yake kuita. Ilikuwa ni namba ngeni. Mathayo akaipokea. Hello, habari yako? Iliitikia sauti nzito ya mwanaume ambaye Mathayo hakuifahamu. Habari yangu nzuri, nazungumza na nani? Unazungumza na Jenerali Patson Mwakagali, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania. Nazungumza na nani tafadhali? Mathayo alishtushwa kidogo na utambulisho ule. Hello? Aliita mtu aliyejitambulisha kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania. Unazungumza na Mathayo Mulumbi. Unazungumza na Mathayo Mulumbi. Mathayo Mulumbi? Ndio. Mbona umeshangaa mkuu? Sikutegemea kuisikia sauti yako kwa sababu taarifa nilizonazo u mgonjwa sana. Namba hii nimepiga ili ni kumuuliza yule atakayepokea maendeleo yako. Kama kweli wewe ndiye Mathayo Mulumbi, basi ninashukuru kwa maendeleo yako kwa sababu wewe ndiye niliyekuwa nakuhitaji sana. Unaendeleaje? Naendelea vizuri mkuu. Umefahamuje kama naumwa? Bwana Mathayo, ninahitaji kuonana na wewe haraka sana asubuhi hii. Najua bado naumwa, hivyo naomba unielekeze mara ulipo nikufuate mara moja mimi mwenyewe. Kuna tatizo gani mkuu? Mathayo akauliza. Kuna dharura kubwa sana ya kitaifa. Usihofu sana, nia mbaya, tuko pamoja. Samahani mkuu, tuko pamoja wapi? Mathayo, nakuomba usihofu kuhusu mimi kukutafuta. Tuko pamoja katika mapambano ya kuikomboa nchi yetu. Ninaomba unielekeze ulipo, nitakufuata ili nikueleze sababu ya kukutafuta. Kama nilivyokuambia, kuna dharura kubwa sana ya kitaifa. Mathayo tafakari kidogo alafu akasema, mkuu, naomba nielekeze wewe mahali ulipo nikufuate. Sawa, hakuna tatizo. Jenerali Patson alimuelekeza Mathayo mahali pa kukutana. Tafadhali naomba na dakika 30 uwe umefika. Kama unahisi unaweza kuchelewa kwa sababu ya foleni kubwa ya magari asubuhi, ninaweza kutuma helikopta ya jeshi ikaja kukuchukua mara moja mara ulipo kama inaweza kupata nafasi ya kutua. Hakuna haja mkuu ya kutuma helikopta, nitajitahidi kufika kwa haraka katika muda huo. Sawa, nakusubiri, alisema Jenerali Patson na kukata simu. Nani huyo uliokuwa unazungumza naye? Akauliza Ruby. Aliyenipigia simu anadai kwamba ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, Jenerali Patson Mwakagali. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania? Gosogoso kashangaa. Ndio. Anataka nini na amepata wapi namba yako ya simu? Ruby alihoji. Mathayo, unafahamiana na mkuu wa majeshi? Mmewahi kuwasiliana hapo kabla? Gosogoso kauliza. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania sifahamiani naye na hajawahi kuwasiliana. Leo ni mara ya kwanza tunawasiliana. Sifahamu amepata wapi namba yangu ya simu. Ameniambia anahitaji kuonana na mimi. Mathayo, please, not again. Ulikwenda kuonana na rais akatokea haya yaliyotokea. Hebu jiulize Mathayo, hamjawahi kabisa kuwasiliana hata mara moja, lakini ghafla tu anaibuka na kutaka kuonana na wewe. Huoni kama ni mtego? Ruby aliuliza. Amesema kuna dharura kubwa ya kitaifa, japo hajasema ni dharura gani, lakini hata sauti yake inaonyesha kuna jambo la muhimu sana, ndio maana anahitaji kuonana na mimi. Kuhusu mtego sina hakika sana, kwa sababu tangu tulipoanza misheni hatujaona mahali popote ambapo jeshi au viongozi wake wameshirikishwa katika mipango ya wahuni. Hii inaonyesha wazi kwamba hawa wahuni wanaliheshimu jeshi na hawajathubutu kabisa kulitumia katika mambo yao. Kwa hiyo hawawezi kumtumia CDF kuniwekea mtego. Hii inanipa ushawishi wa kutaka kuonana na mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania. Kuonesha msisitizo na uharaka wa kuonana nami, alikuwa tayari hata kutuma helikopta ya jeshi kuja kunichukua. Guys, ngoja nikaonane naye, Mathayo alisema. Lakini boss, unahitaji mapumziko ya kutosha, bado una majeraha, Jacob alisema.
Matayo, kama haufahamiani na mkuu wa majeshi, una uhakika gani kama kweli ndiye aliyekupigia simu? Gosugosu akauliza. Lazima nikaonane naye. Kama ni yeye au ni mwingine amenipigia, kila kitu kitajulikanika huko huko tutakapokutana. Jacob, nataka utoe pikipiki moja. Kwa asubuhi magari ni mengi sana barabarani, hivyo kwa kutumia pikipiki ninaweza kufika kwa haraka mahali alipoelekeza tukutane. Jacob alitoka mara moja kwenda kutekeleza maelekezo aliyokuwa amepewa. Matami bado nina hofu. Kinachonipa hofu zaidi ni muda ambao CDF ametaka mkutane. Kwa nini iwe leo tena asubuhi ya siku ambayo tumefanikiwa kumpata Don Kefa? Huzani kuna kitu ambacho kinaendelea hapa na ndio maana akataka umuelekeze mara ulipo aje? Ruby akauliza. Ruby, nakubaliana kabisa na hofu yako. Inawezekana ukawa ni mtego, lakini ninaisikia sauti ndani yangu inaniambia niende kuonana na CDF. Sauti ambayo haijawahi kunidanganya. Nitakwenda kuonana naye. Kama utakuwa ni mtego nitajua namna ya kuweza kujinasua. Sijawahi kuishiwa mbinu. Gosugosu, tutakwenda pamoja. Utaendesha pikipiki. Sawa Matayo. Jacob alirejea akamfahamisha Matayo kwamba tayari pikipiki imetolewa katika nyumba ya kuhifadhia magari kulimokuwa na magari matatu na pikipiki mbili. Jacob, nataka ulinzi uimarishwe mahali hapa, kwa sababu kuna mtu muhimu sana ambaye tumehifadhi hapa. Ruben endelea kupitia vifaa hivyo kutoka kwa Don Kefa. Matayo alitoa maelekezo. Bado kuna ulazima wa kuchukua silaha? Gosugosu akauliza. Bastola moja inatosha. Matayo na Gosugosu walifanya maandalizi ya haraka, wakabadili mavazi alafu wakatoka na ukuta ile pikipiki aina ya cruiser motorcycle imekwisha andaliwa. Back in the game, akimaanisha kwamba kurudi katika mchezo, alisema Matayo. Matayo, are you sure about this? Gosugosu aliuliza kabla hajawasha pikipiki kama Matayo ana uhakika na jambo hilo. Tuondoke Gosugosu. Jibu lile lilikuwa ni taa ya kijani kwa Gosugosu ambaye aliwasha pikipiki, geti likafunguliwa akatoka. Matayo, nakuomba usihofu kuhusu mimi kukutafuta. Tuko pamoja katika mapambano ya kuikomboa nchi yetu. Ninaomba unielekeze ulipo, nitakufuata ili nikueleze sababu ya kukutafuta. Kama nilivyokuambia, kuna dharura kubwa ya kitaifa. Maneno ya CDF yalimfikirisha sana Matayo. Alimaanisha nini kwamba tuko pamoja katika mapambano? Sifahamiani naye na wala hata sijawahi kabisa kumshirikisha katika jambo lolote lile. Ni mapambano gani haya ambayo tuko pamoja? Amefahamuje kama kuna mapambano yanaendelea ya kuikomboa nchi kutoka katika mikono ya wahuni? Alijiuliza. Kwa upande fulani Lubi na Gosugosu wanaweza kuwa sahihi kwamba huu unaweza ukawa ni mtego. Na kubaliana na hofu ya Lubi ya muda ambao CDF amepiga simu. Ni muda mfupi tu tangu tumpate Don Kefa. Je, CDF na yumo katika mtandao wa wahuni? Akaendelea kujiuliza. Pamoja na hofu ya kuelekea mtegoni, lakini bado ninaamini sana sauti ninayoisikia ndani kwangu inanitaka nikaonane na CDF. Kitakachotokea huko nitakabili. Alifumba macho baada ya kuhisi maumivu baada ya pikipiki kupita katika tuta. Lazima niendelee na mission hadi pale itakapofika mwisho ndipo nitapumzika. Nitaendelea kuvumilia haya maumivu. Matayo alimwelekeza Gosugosu kusimamisha pikipiki sehemu fulani kabla ya kufika mahali alipoelekezwa na Jenerali Patson wakutane. Nitavuka barabara upande wa pili kutembea kwa mguu kuelekea mahala alipoelekeza Jenerali Patson tukutane. Wewe utakuwa unanifuatilia, jicho lako nataka lizunguke kama la kinyonga kuangalia kama kuna mtu yote ambaye ananifuatilia. Kama ukigundua hatari yoyote ile, nifahamishe mara moja au unaweza ukachukua hatua. Matayo alimwambia Gosugosu. Alishuka katika pikipiki akavuka barabara upande wa pili na kuanza kutembea kwa tahadhari kuelekea mahala alipokuwa ameelekeza Jenerali Patson wakutane. Jicho la Matayo likazunguka kila upande kuhakikisha usalama wake. Alifika katika kituo cha taksi kando ya Sharta Hotel, akachukua simu akampigia Jenerali Patson akamfahamisha kuwa tayari amefika mahali alipokuwa amemuelekeza. Elekeza macho yako upande wa pili wa barabara. Baada ya dakika chache kuna gari jeusi litasimama kando ya barabara. Utavuka na kuingia katika hilo gari. Jenerali Patson alikuwa ametoa maelekezo na kukata simu. Kutoka mahali alipokuwa amesimama Matayo aliweza kumuona Gosugosu akiwa amejibanza mahali na pikipiki yake akifuatilia kuona kama kuna hatari yoyote ile. Gosugosu amenifurahisha sana kwa kile alichokifanya usiku wa kuamkia leo na kufanikiwa kumtia nguvu Don Kefa. Matayo alikuwa ametolewa mawazoni baada ya gari moja jeusi kusimama kando ya barabara. Nadhani gari aliyoelekeza CDF ni lile pale. Matayo alikuwa amevuka barabara akaliendea lile gari na alipokaribia mlango kafunguliwa kaingia. Ndani ya gari alikuta watu wawili. Jenerali Patson hakuwemo. Wale vijana wakamsalimu Matayo alafu gari likaingizwa barabarani, safari ikaendelea. Matayo alimtazama Gosugosu na kumuona naye akiwa anaingiza pikipiki barabarani.
Akaanza kufuatilia ile gari. Safari ilikuwa ni ya kimya kimya. Matayo hakuuliza kitu chochote kile kuhusu mahali anakoelekea, kwani alijua lazima alikuwa anapelekwa mahali alipo Jenerali Patson. Safari iliishia katika hospitali kuu ya jeshi, geti likafunguliwa, gari likaingia ndani na kwenda kusimama mbele ya jengo moja lililokuwa na ulinzi mkali sana. Mmoja wa wale jamaa wawili walimtaka Matayo ashuke, akamuongoza kuelekea ndani. Hali iliyokuwepo mahali pale ilimshtua sana Matayo. Kweli alihisi kuna dharura ya kitaifa. Nini kinaendelea hapa? Mbona ulinzi mkali sana katika jengo hili? Alijiuliza. Matayo alipelekwa katika ofisi akaombwa asubiri hapo kwa muda. Baada ya dakika chache akatolewa katika kile chumba, akaingizwa katika chumba kingine ambamo alimkuta Jenerali Patson Mwakagari, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania. Karibu Matayo. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania alimkaribisha Matayo. Walisalimiana, akamtaka Matayo aketi, mlango kafungwa. Bwana Matayo, karibu sana. Vipi maendeleo yako? Naendelea vizuri mkuu. Pole sana kwa masaibu uliyopitia. Nilipopiga simu sikuwa nimetegemea kama wewe ndio ungepokea. Kama nilivyokuambia simuni, nilipiga simu ili yoyote atakayepokea nimuulize kuhusu maendeleo yako, kwani nilijua hali yako sio nzuri na ulikuwa kitandani. Nilishtuka uliponiambia wewe ndio Matayo mwenyewe. Pole sana kwa uliyopitia. Asante sana mkuu. Sekunde kadhaa za ukimya zilipita, alafu Jenerali Patson akasema, Matayo, ninajua hapo ulipo unajiuliza maswali lukuki kwa nini nimekuita hapa. Najua vile vile hayakuwa maamuzi rahisi kuamua kuja kuonana na mimi, na hasa kutokana na yale yanayoendelea hivi sasa. Hata hivyo naomba nikutoe hofu kwamba uko salama. Alinyamaza kidogo huku Matayo akiendelea kumtizama kwa makini. Jana usiku majira ya saa 8 nilipigiwa simu na Dr. Nancy, mke wa rais. Nikufahamishe tu kwamba mimi na rais tunatoka sehemu moja. Waziri ametokea kijiji kimoja, hivyo nje ya kazi mimi na rais tunaishi kama ndugu. Dr. Nancy alinipigia akaniambia kitu kilichonishtua sana. Aliniambia rais alianguka ghafla akapoteza fahamu. Kwa kuwa ni daktari alimpatia msaada akafanikiwa kuzinduka, lakini hali yake haikuwa nzuri. Baada ya kuzinduka, rais alikuwa amemtaka mke wake anipigie simu mara moja ili niende katika makazi yake. Nikaonana naye, nikaondoka haraka sana usiku huo nikaelekea Ikulu. Nikiwa njiani, Dr. Nancy alinijulisha kwamba hali ya rais inazidi kuwa mbaya, hivyo wamempeleka katika hospitali kuu ya jeshi ambako ndiko rais mwenyewe alikuwa ameelekeza apelekwe. Alikataa kupelekwa katika hospitali za viongozi wakuu wa kitaifa. Nikabadili uelekeo nikaja hapa hospitali kuu ya jeshi. Nilipofika nilimkuta rais kweli akiwa katika hali mbaya ambayo sio nzuri, lakini tayari alikuwa ameshaanza kupatiwa matibabu. Japokuwa hali yake haikuwa nzuri sana, lakini mara tu nilipofika nilipewa nafasi ya kuonana naye, kwani alielekeza hivyo yeye mwenyewe kwamba nikifika tuonane naye yeye mara moja. Alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini sana. Tulikuwa tunazungumza kwa lugha ya kikabila letu. Nikamuuliza kilichokuwa kinamsumbua, akanijibu hajui kilichokuwa kinamsumbua, lakini alijua hana maisha marefu kutokana na jinsi anavyojihisi. Alinitaka nisogee karibu zaidi, akaniambia kwamba nchi iko vitani na mimi kama mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania natakiwa kuhakikisha nchi inashinda vita hiyo. Ulimi wake ulikuwa mzito kutamka hivyo, akaniambia mtafute Matayo Mulumbi. Nikamuuliza ni nani huyo Matayo, akanijibu kwamba ni mtu anayeendesha vita hiyo. Kama nitashindwa kumpata basi niwatafute wenzake. Alisita kwamba lazima nimsaidie Matayo katika mapambano hayo. Alinipa maelekezo mengine kwamba kuna mzigo muhimu ambao amempa mke wake, ni uchukue na nikukabidhi wewe. Kadri nilivyokuwa nazidi kuzungumza ndivyo nguvu zilikuwa zinazidi kumuisha. Hali yake ilibadilika na kuwa mbaya. Nitoka katika chumba nikaacha madaktari, nikamfuata Dr. Nancy nikamuuliza kilichotokea. Aliniambia kwamba wakati anajiandaa kwa ajili ya kwenda kulala, rais alikwenda kuoga. Alidai ni kawaida yake kuoga kabla ya kulala. Dakika kadhaa baada ya kutoka kuoga alianza kudai kwamba anajihisi vibaya. Alidai kichwa kinamuuma sana. Mke wake akampatia dawa za kutuliza maumivu ya kichwa, akameza akamtaka apumzike. Alishindwa kulala kwani alianza kutokwa jasho jingi sana. Aliinuka ili akachukue maji ya kunywa akaanguka na kupoteza fahamu. Dr. Nancy alimpatia huduma akafanikiwa kuzinduka na ndipo akamtaka anipigie simu haraka sana. Hali yake ilizidi kuwa mbaya. Dr. Nancy akampigia simu daktari wa rais ambaye alifika mara moja na kutoa ushauri. Rais akimbizwe hospitali. Rais akaelekeza apelekwe katika hospitali kuu ya jeshi. Alikataa kupelekwa katika hospitali ya viongozi wakuu wa kitaifa. Nilimuuliza Dr. Nancy kuhusiana na mzigo ambao rais alikuwa ameelekeza kwamba ni uchukue kwake, akaniambia kuna bahasha alimpatia akamwambia aihifadhi vizuri na kama likitokea tatizo lolote ile basi ahakikishe anampatia Matayo Mulumbi bahasha ile. Alimpatia pia namba zako za simu ili awasiliane na wewe. Nikamuuliza Dr. Nancy Matayo Mulumbi ni nani, akanijibu kwamba hata yeye mwenyewe amemfahamu jana tu baada ya kupigwa risasi. Nilishtuka nikataka kufahamu zaidi, akaniambia jioni ya jana Ilitokea tukio katika makazi ya rais. Mtu asiyefahamika aliingia na kutaka kumuua rais, lakini Matayo Mlumbi ambaye alikuwa na rais akajitoa muhanga kumkinga rais na risasi. Hapo ndipo nilipofahamu kuhusu hali yako. Nikamtaka Dr. Nancy arudi nyumbani akapumzika, mimi nitaendelea na kuwepo pale hospitali kufuatilia hali ya rais. Alinipa mzigo aliopewa na rais ambao alimtaka atembee nao kila mahali, na kama kutatokea tatizo lolote basi ahakikishe kwamba anakupatia bahasha hiyo. Baada ya Dr. Nancy kuondoka, hali ya rais ilizidi kuwa mbaya na alikata kabisa kauli. Madaktari wa jeshi walishirikiana na madaktari wengine bingwa kutoka hospitali kuu ya Mtodola. Walijitahidi sana kuhakikisha kwamba wanapambana kuokoa maisha ya rais wetu, lakini ilipofika saa 1:17 asubuhi Rais Edmund aliaga dunia. Taarifa hii ilimshtua sana Matayo, akabaki akiwa anamtazama Jenerali Patson kwa mshangao. Rais Edmund amefariki dunia, Matayo. Nilikuwepo kando ya kitanda chake wakati akifariki, hivyo haya ninayokuambia ni ya kweli. Wewe ni mtu wa kwanza kabisa nje ya madaktari waliokuwa wanamtibu kufahamu kuhusu kifo cha rais. Hata mke wake bado hajui chochote kile. Alinipigia simu kuuliza maendeleo, nikamwambia bado hali yake si nzuri, lakini madaktari wanaendelea kufanya kila wawezalo kuokoa maisha ya mume wake. Nikamtaka kutokuja kabisa kwanza hospitali hadi pale nitakapokuwa nimemjulisha. Sijamwambia kama mume wake amefariki dunia. Jambo hili bado ni siri. Nimewalisha kiapo madaktari na wauguzi wote waliokuwa wanamhudumia rais kutokutoa siri hii kwa mtu yeyote yule. Hata simu zao zimechukuliwa na wote hawataondoka hapo hospitali hadi pale familia ya rais itakapofahamishwa pamoja na viongozi wakuu wa kitaifa. Kwa nini basi nimeelekeza taarifa juu ya kifo cha rais isitolewe kwanza? Nimeelekeza hivyo kutokana na ile kauli yake kwamba nchi ipo vitani na kwamba nikutafute wewe utanipa maelezo yote kwa sababu wewe ndiye unayeongoza hayo mapambano. Hii ndio sababu nimekuita hapa ili tuzungumze, nikufahamishe kilichotokea na wewe uniambie nini kinaendelea hapa nchini. Vita hiyo aliyosema rais ni vita ipi? Ulipita ukimya, CDF na Matao akatazamana. Baada Matao alikuwa katika mshtuko, hakutarajia kabisa kupokea taarifa kama ile. Jenerali Patson alitazama saa yake ya mkononi afa akasema, Matayo, muda unakimbia sana. Muda wote mke wa rais anaweza kafika hapa japo nimemzuia asije. Siwezi kuendelea kuificha taarifa hii ya kifo cha rais kwa muda mrefu. Nahitaji kujua kitu gani kinaendelea ili tujadili nini cha kufanya kabla hatujafanya maamuzi ya kutoa taarifa rasmi kwa familia na viongozi. Ni maelezo marefu, hata hivyo nitajaribu kuyafupisha kwa sababu ya muda. Nitashukuru sana. Naitwa Matayo Mulumbi. Najihusisha na biashara, lakini awali nilifanya kazi katika shirika la ujasusi Tanzania. Japo kwa sasa hivi siko tena katika shirika la ujasusi Tanzania, lakini mara kadhaa nimekuwa ninatumia taaluma yangu ya ujasusi kwa ajili ya kusaidia nchi yangu. Baada ya kuhitimisha, Matayo alikuwa ameanza kumueleza Jenerali Patson mwanzo wa sakata zima la uchunguzi wa kifo cha Waziri Mkuu Muungano Nsimba. Akaeleza namna jinsi alivyokuwa ameanza uchunguzi wao, hatua alizokuwa amezipiga na mambo aliyokuwa ameyagundua. Alijitahidi kugusa zile sehemu muhimu ili kuokoa muda. Aliguna Jenerali Patson. Baada ya jamaa kugundua kwamba tumepiga hatua katika uchunguzi wetu, walikuja kwa nguvu kubwa sana kutaka kutumaliza. Akaelezea matukio mbalimbali waliokuwa wamekutana nayo katika misheni yao hiyo hadi tukio la rais kunusurika kuuawa. Rais Limon alibadilika. Alikuwa tayari kushirikiana na sisi katika kupambana na hawa jamaa na kutoa nchi mikononi mwao. Kwa bahati mbaya, jambo ambalo hatukulifahamu ni kwamba wale jamaa wametega kamera na vinasa sauti katika makazi ya rais, kwa hiyo wakafuatilia kila kitu kinachofanyika mle ndani. Kwa sababu hiyo walifanikiwa kusikia mazungumzo yetu yote na ndipo wakatuma mtu kwenda kumuua rais. Kwa bahati nzuri nilikuwepo, nikamkinga rais. Mato alifanya jambo la kishujaa sana. Asante mkuu. Baada ya tukio hilo nikapelekwa hospitali pamoja na kuwepo hospitali, lakini bado jamaa waliendelea kunisaka ili wanimalize. Nashukuru ndugu zangu naoshirikiana nao walipambana kuhakikisha wananilinda na kuniokoa katika hatari. Nikiwa bado kitandani, wenzangu wakaendelea na misheni ya na kufanikiwa kumpata Don Kefa, msimamizi mkuu wa maslahi ya genge la wauni. Tunaye tumemhifadhi mahali salama. Wakati wakinipa taarifa ya kile kilichotokea, ndipo ukanipigia simu ukanitaka tuonane. Kwa hiyo hapa ndipo tulipofikia hivi sasa. Jenerali Patson alivuta pumzi ndefu, akavua kofia yake na kuiweka mezani. Maelezo ya Matayo yalimfanya ahisi joto. Matayo ameniambia mambo mazito mno ambayo sikutarajia kama yanaweza kufanyika katika nchini kwetu. Ninahisi kutetemeka mwili, si kwa uoga bali hasira kwa mambo ulioniambia. Imekuwaje hadi nchi yetu ikafika hatua hii hapa ya kuchezwa na genge la wahuni?
Matayo, nakupongeza sana kwa mambo mliyoyafanya wewe na wenzako katika kukabiliana na hawa jamaa. Mmefanya jambo kubwa mno na la kizalendo. Asante sana mkuu. Ninashukuru Rais Edmund alibadilika na kufanya maamuzi sahihi kabla ya kufa kwake. Naomba nikuume sikio kidogo. Kuna daktari mmoja amenidokezea kwamba wamegundua uwepo wa sumu katika sampuli walioichukua ili kufanya vipimo na kujua kilichokuwa kinamsumbua rais. Inaonyesha wazi kwamba Rais Edmund ameuawa na hakuna wengine wanaoweza kufanya jambo hilo zaidi ya wale wale wenzake aliowageuka. Ulipita ukimya mfupi. Matayo, rais alinipa maelekezo nikusaidia katika haya mapambano. Niambie unahitaji msaada gani ili tuweze kumaliza hili swala na kuwangoa kabisa hao wahuni nchini. Kazi kubwa tayari imeshafanyika. Tayari tumekwisha jiridhisha kwamba waziri mkuu aliuawa tena kwa sumu kama nilivyokuambia. Tumejua maelekezo ya kumuua alitoka ndani ya chama chake na yakatekelezwa na serikali. Sio watu wote ndani ya serikali waliotekeleza mauaji hayo, wala sio watu wote ndani ya chama waliokuwa wametoa maelekezo ya kuuawa kwa waziri mkuu. Kikundi kidogo cha watu ndicho kilichotoa maelekezo hayo na ni kikundi kidogo pia kiliyatekeleza. Hatua tuliyofikia hivi sasa ni kufahamu nani aliyetoa maelekezo hayo na kina nani walikuwa wameyatekeleza, kila mmoja na jinsi alivyokuwa amehusika. Rais aliahidi kunisaidia katika swala hilo. Aliahidi siku ya leo angekwenda kuonana na Rahabu, ile mwanamke niliyekuambia kwamba alikuwemo katika gari la waziri mkuu lilipopata ajali, ili amueleze ukweli wote kuhusiana na mauaji ya waziri mkuu. Rahabu amefichwa mahali pasiri. Rais Edmund anapajua mahali hapo na aliahidi kwenda leo kuonana naye. Kwa bahati mbaya limetokea lililotokea. Jambo jingine lililoibuka tukiwa tunaendelea na misheni yetu ni chama kilichopo madarakani kumilikiwa na genge la wafanyabiashara madawa ya kulevya na silaha. Hawa ndio walioshika nchi kupitia chama cha siasa wanachokimiliki kwa siri. Tunahitaji kuwafahamu hawa watu ni akina nani na kisha kuwafutilia mbali wao na chama chao. Tumefanikiwa kumpata Don Kefa, msimamizi mkuu wa maslahi ya hao jamaa. Kupitia kwake tutaweza kuwafahamu hao jamaa ni akina nani na kung'oa mizizi yote walioiotesha. Haya mambo yanatakiwa kukamilika leo kabla tangazo la kifo cha rais halijatolewa. Jenerali Patterson alikuwa amepeleka mkono mfukoni akatoa bahasha akampatia Matayo. Hii ndio ile bahasha ambayo rais alielekeza upewe. Nadhani kuna maelekezo muhimu ndani yake. Matayo alipokea bahasha ile akaifungua. Ndani kulikuwa kuna karatasi kadhaa, alafu kukawa na mfuko mdogo wa nylon ambamo ndani yake kulikuwa kuna kadi ya simu ya kutunzia kumbukumbu. Akachukua kadi ile na akaichomeka katika simu yake. Kulikuwa kuna mafaili mawili ya video yenye nambari 1 na 2. Alianza kucheza faili namba 1. Mwanzo wa video ile ilionekana rais akiwa anarekebisha simu ambayo alikuwa anaitumia katika kurekodi video ile. Baada ya kuulizika kila kitu kiko shwari, akaanza kuzungumza. Rekodi ni kwa ajili ya Matayo Mulumbi. Kama ni wewe unaitazama hii video, natumai utakuwa mzima, lakini mimi sitakuwepo duniani kwani nimeelekeza upatiwe hii video wewe au Lubi pale tu nitakapokuwa nimeondoka duniani. Nimerekodi video hii kwa kuwa nina hofu kubwa juu ya maisha yangu. Lililotokea leo limenipa hofu kubwa sana, limetoa picha kuwa hawa jamaa wanaweza kuchukua uhai wangu muda wote na mahali popote pale. Japo nimenusurika katika tukio la leo, lakini hawa jamaa hawataniacha salama. Lazima wataniua, kwani tayari wameshafahamu nimewasaliti na kuungana na wewe. Kitendo cha kuungana na wewe ili kuwabomoa ni tangazo la vita, na kwa namna yoyote ile lazima wahakikishe wanashinda vita. Na watashinda pale watakapokuwa wameniondoa, na nina uhakika wataniondoa kwa sababu wako kila mahali kama hewa. Hakuna mahali nitakwenda wasiwepo. Mbaya zaidi, hata walinzi wanaonizunguka wanapokea amri na maelekezo kutoka kwao. Alinyamaza kidogo alafu akaendelea. Matayo, kwa chochote kile kitakachotokea, kama uko mzima, ninaomba uendelee na misheni ya ukombozi wa nchi yetu. Kama usikate tamaa. Kama Matayo naye hatakuwa hai, yeyote atakayetazama video hii, kama ni mtu wa karibu na Matayo, ninaomba muhakikishe mnakamilisha misheni yenu. Pambaneni kufa na kupona hadi muhakikishe mmeitoa nchi katika mikono ya genge hatari la wahuni. Nchi yetu inachezewa mno na hawa jamaa. Wanafanya kila wakitakacho hapa nchini. Wanachukua kila wanachokitaka. Hakuna wa kuwafanya chochote kile kwa kuwa wao ndio wenye serikali. Mimi ni rais wenu, nafahamu kinachoendelea, ndio maana ninawasihi kwa gharama zote zile, hakikisheni mnaikomboa nchi hii. Ninakiri nilifanya makosa kukubali kuwa sehemu yao, lakini ninamshukuru Matayo baada ya kutokea na kuanza kuchimba mambo hadi ikapelekea mimi na wewe tukawa tumekutana, ukanisaidia nikafanya maamuzi ya kufanya kile kilicho sahihi kwa Tanzania. Kama nitaendelea kuwa na maisha marefu walau hata wiki moja, na kuahidi nitashirikiana nanyi kupambana na hawa jamaa na kuhakikisha tunawangoa kabisa hapa nchini, lakini sina hakika kama ninaweza kuwa na kipindi hicho hata cha wiki moja, kwa sababu hawa jamaa Wana mbinu nyingi za kuniondoa. Alinyamaza tena. Nilikuahidi siku ya kesho nitakwenda kuonana na Rahabu ili kuufahamu ukweli wote kuhusiana na mauaji ya Waziri Mkuu Muungano Nsimba. Kama ikitokea nikashindwa kufanikisha hilo kwa namna yoyote ile, nimekuweka karatasi yenye ramani inayoonyesha mahala alipo Rahabu. Utafuata ramani hiyo utafika mahala alipo Rahabu. Hakikisha amekueleza kila kitu kuhusiana na kifo cha Waziri Mkuu Muungano Nsimba. Rahabu anafahamu kila kitu, ndio maana amehifadhiwa mahali pa siri. Baada ya kufanikiwa kupata taarifa kwa Rahabu, misheni ya kwanza itakuwa imekamilika na itafuata misheni ambayo mimi na wewe tulikubaliana kuifanya, yani kulikabili na kuliondoa kabisa genge la wahuni linalomiliki chama kilichopo madarakani. Ili kufanikisha hilo, unatakiwa kumpata Don Kefa. Yule ndiye kiungo kati ya serikali na hilo genge. Yeye ndiye anayewafahamu hao jamani akina nani. Kumpata Don Kefa inahitajika kazi ya ziada kwa sababu ni mtu anayejiwekea ulinzi mkubwa, hivyo inawezekana kumfikia isiwe rahisi. Pamoja na ugumu wote ule utakaojitokeza, ninaomba mpambane hadi muhakikishe kama amepatikana. Alinyamaza. Matayo, katika mashirikiano na hawa jamaa nimevuna pesa nyingi sana ambazo nimeziweka katika akaunti mbili za siri nje ya nchi. Ikitokea nimepatwa na tatizo lolote lile, nataka fedha hizo zitolewe katika akaunti hizo. Utaangalia jambo lolote la kuifanyia jamii. Ni fedha nyingi ambazo zinaweza kufanya jambo. Kama nitafanikiwa kumaliza mapambano haya salama, basi nitaamua mimi mwenyewe nini cha kufanya. Nimekuweka karatasi zenye taarifa zote muhimu kuhusiana na akaunti hizo na maelekezo namna ya kuweza kuhamisha pesa. Matayo, ninaposema nina hofu na maisha yangu namaanisha nimekwishaona kila dalili mbaya, na ndio maana nimeamua kufanya maandalizi haya ili kama litatokea jambo lolote ile baya, basi ujue nini cha kufanya. Mwisho kabisa nimerekodi video ya pili. Hii ni kwa ajili ya Watanzania. Ninataka video hiyo itazamwe na Watanzania ili wafahamu ukweli wote kuhusu nchi yao na kile kinachoendelea. Nimeeleza kila kitu ambacho kimefanywa na hili genge la wahuni ili Watanzania wafanye maamuzi ya kukiondoa mara moja chama kilichopo madarakani, kwani hakina malengo mazuri na nchi yetu. Ninamaliza rekodi kwa kukushukuru sana kwa ushujaa wako. Ninakushukuru wewe na wenzako kwa uzalendo mkubwa sana kwa nchi yetu. Msichoke hadi mtakapohakikisha nchi imetoka katika mikono ya wahuni. Ikitokea nimeuawa, naomba uonane na Jenerali Patson Mwakagali, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania. Ni mtu mwaminifu na mzalendo, atawasaidia sana. Rekodi ilifika mwisho. Alijua hana maisha marefu, ndo maana akarekodi video hii. Alisema Jenerali Patson. Jaribio la kutaka kumuua katika makazi yake mahali panapoaminika ni sehemu salama zaidi ilimpa hofu kubwa na akagundua hana sehemu ya kukimbilia, kwani jamaa watamfuata kila mahali atakapoenda. Alisema Matayo na kuicheza rekodi ya pili ambayo lazima kwamba ijiandaa kwa ajili ya Watanzania. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ndivyo alivyoanza. Ninayezungumza nanyi kupitia video hii ni rais wenu Edmund. Miaka 4 iliyopita mlinichagua ili niwatumikie, na sasa umebaki mwaka mmoja nimalize kipindi changu cha miaka 5. Miaka 4 niliyoongoza haijawahi kuwa rahisi kwangu, na nakiri kwenu kwamba sikutenda kama nilivyotarajia. Wakati wa kampeni niliahidi kufanya mambo mengi makubwa katika kuboresha maisha ya Watanzania. Ilani ya uchaguzi wa chama chetu iliahidi pia kutekeleza mambo mengi sana yenye manufaa makubwa kwa Watanzania. Kwa bahati mbaya, nyingi kati ya ahadi nilizokuwa nimeahidi hazijatekelezwa. Hili liniumiza sana, ndio maana nimeamua kurekodi video hii ili kuwaeleza kwa kifupi kwa nini ahadi hizo zimeshindwa kutekelezeka. Pamoja na hilo la kushindwa kutekeleza ahadi kwa kiwango kikubwa, lakini kuna mambo mengine muhimu sana nitawaeleza. Alinyamaza. Nianze kwanza na hili la utekelezaji wa ahadi. Kabla sijaeleza kwa nini ahadi zimeshindwa kutekelezwa, nataka kwanza nieleze kuhusu chama kinachotawala ambacho mimi ni mwenyekiti wake. Chama hiki kilianzishwa kama chama cha siasa cha upinzani. Ilichukua miaka 20 kushinda uchaguzi na kushika dola. Chama hiki kilianzishwa kwa malengo mahususi. Genge la wafanyabiashara wa dawa za kulevya walikaa pamoja na kuja na wazo la kuanzisha chama cha siasa chenye nguvu kwa ajili ya kuwasaidia kufanikisha biashara zao haramu pale kitakapofanikiwa kushinda uchaguzi na kushika uongozi wa nchi. Kwa kutumia nguvu ya pesa walifanikiwa kukifanya chama chao kuwa chama kikuu cha upinzani nchini baada ya kufanikiwa kuwashawishi wanasiasa wenye mvuto na ushawishi kutoka vyama vingine kujiunga na chama chao. Baada ya kuingia madarakani, kazi kuu ya kwanza ilikuwa ni kujijenga, kuhakikisha chama hakitoki madarakani. Hilo alifanya kwa nguvu kwa kutengeneza mifumo imara ya kuhakikishia kubaki madarakani kwa miaka mingi. Kwa kuwa chama kina wamiliki wake, hivyo basi serikali inayotokana na chama hicho iko chini ya hawa wamiliki. Hii ina maana kwamba nchi yetu iko chini ya genge la wahuni wanaojihusisha na biashara haramu za madawa kulevya.
Alinyamaza. Inashtusha na kushangaza, lakini huo ndio ukweli ambao ninataka leo muufahamu. Wamiliki wa chama ndio wanaoamua nani awe kiongozi mkuu wa nchi kupitia chama chao. Wanamchagua mtu ambaye atasimama na kulinda maslahi yao. Niwape mfano, mimi sikuwa mtu mwenye nguvu ndani ya chama na wala sikuwa ninafahamika, lakini kwa kuwa wakuu walinitaka niwe kiongozi, nilifanikiwa kushinda uchaguzi ndani ya chama na hatimaye nikawa rais. Urais kupitia chama hiki ni mzigo kwa sababu unakalia kiti kama picha tu. Huna maamuzi yote makubwa. Wenye serikali ndio wanaofanya maamuzi makubwa. Kama una wazo au mpango wa kutekeleza chochote kile, lazima uwasilishe kwanza kwao, wapime kama wazo au mpango huo una athari au maslahi kwao, ndipo wakuruhusu utekeleze hilo wazo au mpango. Sikulifahamu hili kabla ya kukalia kiti cha urais. Kama ningefahamu kabla, ningejizuia sana kutoa ahadi nyingi ambazo nimeshindwa kuzitekeleza. Nimeshindwa kuzitekeleza kwa sababu ya hao wakuu wa chama hawajakubali na kutekeleza ahadi hizo. Nia na hamu ya kutekeleza ahadi hizo ninayo, lakini siwezi kufanya bila maelekezo yako. Ninaomba radhi sana ndugu zangu wa Tanzania kwa kuangusha. Alinyamaza. Ndugu zangu wa Tanzania, nchi yetu ni tajiri mno, lakini utajiri huo unaliwa na kundi dogo, huku kundi kubwa la watu likiachwa katika umaskini mkubwa. Mimi ni rais wenu, nawaambia jambo ninalolifahamu. Nchi yetu inaliwa mno na kundi dogo la watu wachache waliogeuza kuwa mali yao. Kundi hilo dogo likiongozwa na genge la wamiliki wa chama tawala wametengeneza mifumo yao ya kuinyonya nchi hii. Nitaelezea kwa uchache tu na jinsi wanavyoichezea nchi yetu. Wameanzisha kitengo cha siri ndani ya shirika letu la ujasusi Tanzania kinaitwa SMU, yani Special Mission Unit. Jina la kitengo hicho linaashiria ni kitengo kinachotekeleza misheni maalum za serikali, lakini haiko hivyo. Hiki ni kitengo ambacho wanakitumia katika kujipatia fedha nyingi kupitia bajeti hewa ya mabilioni ya fedha. Pili, wanakitumia kitengo hicho kwa ajili ya biashara zao haramu. Kitengo hicho kimetengenezewa mifumo kwamba mizigo yote inayoingia kwa mwamvuli wa kitengo hicho haikaguliwi wala kulipiwa kodi. Kwa hiyo wanatumia kitengo hicho kuingiza nchini shehena kubwa ya silaha na madawa ya kulevya. Hii imefanya nchi yetu kuwa kitovu cha biashara ya silaha katika ukanda huu wa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Serikali yetu na baadhi ya nchi jirani zinauziwa silaha na hiki kikundi. Jambo jingine ni dawa za kulevya. Tani na tani zinaingizwa nchini kwa mwavuli wa hiki kitengo cha SMU. Kuna mengi machafu yanafanywa na hawa jamaa kwa kutumia mifumo mbalimbali waliotengeneza kwa ajili ya manufaa yao. Alinyamaza. Kwa nini nimeamua leo hii kufunguka na kueleza ukweli? Aliuliza na kunyamaza. Nimeamua kuambia ukweli kwa sababu nimechoshwa na mambo wanayofanyiwa Tanzania. Nimeamua kuingia vita nao ili kuikomboa nchi yetu. Katika mapambano haya siko peke yangu, nashirikiana na kundi dogo la wazalendo ambao wameyatoa maisha yao kwa ajili ya nchi yao. Wazalendo hawa nilikutana nao wakiwa katika uchunguzi wa kifo cha Waziri Mkuu Muungano Nsimba. Nikaamua kujiunga nao. Miaka 9 iliyopita alifariki Waziri Mkuu Muungano Nsimba kwa ajali ya gari. Kundi hilo dogo la wazalendo walipata taarifa muhimu kuhusiana na ajali ile na wakaingia kazini kuutafuta ukweli. Walichogundua ni kwamba Waziri Mkuu Muungano Nsimba aliuawa. Maelekezo ya kuuawa kwake yalitolewa na chama kisha serikali ikatekeleza. Wakuu wa chama walipogundua kuna watu wanachunguza kifo cha waziri mkuu, walinipa maelekezo ya kuwaondoa mara moja hao wanaochunguza jambo hilo. Sikuwa tayari kwa hilo, badala yake nikajiunga nao katika mapambano. Kitendo cha kujiunga nao jamaa ilikuwa ni usaliti kwa wakuu wangu, hivyo ilipitishwa adhabu ya kifo kwangu. Alinyamaza. Mapema leo nilikuwa katika makazi yangu, nilivamiwa na mtu mwenye silaha ambaye alitumwa kuja kunimaliza. Kwa bahati nzuri, mzalendo mmoja aliyatoa maisha yake akanikinga na risasi. Kama si kwa ujasiri wa mzalendo huyo, hivi sasa ningelikuwa nimekwisha kufa. Hii ndio ilipelekea kuamua kurekodi video hii. Nina mashaka makubwa na maisha yangu. Hawa jamaa wataniacha salama. Lazima watahakikisha wameniua. Mtashangaa kwa nini niwe na hofu kubwa na maisha yangu wakati na ulinzi mkubwa. Kwa ujumla naweza kusema kwamba sina ulinzi. Hata wakati ilipofanyika jaribio la kutaka kuniua, walinzi niliokuwa nao waliondolewa, nikabaki mwenyewe. Hawa jamaa wanaweza kufanya kitu chochote kile. Siwezi kuwakimbia. Kila mahali wapo na wana njia nyingi za kuweza kunimaliza. Nimerekodi video hii ili mkisikia muda wote nimefariki basi mjue ni kazi ya hao jamaa. Ujumbe wangu kwenu ndugu zangu ni huu. Ikitokea nikauawa, msikubali kuacha hawa jamaa kaendelea kuinyonya nchi. Waungeni mkono wazalendo walio mstari wa mbele kupambana na hawa jamaa. Hakikisheni kwamba mmewaondoa hawa wahuni na kuirejesha nchi na rasilimali zake kwa Watanzania. Ninaomba mtege masikio katika vyombo vya habari ambako mtapewa taarifa mbalimbali na maelekezo. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Ninaomba kuishia hapa. Alinyosha mkono na kuzima kamera. Video hii itatusaidia sana kufikisha ujumbe kwa wananchi. Alifanya jambo zuri kuiandaa kabla hajafa. Matayo, tuna siku ngumu sana. Kila kitu kinatakiwa kukamilika leo hii hii kabla hao wahuni hawajapata taarifa kwamba rais amekufa. Mkuu, unaweza ukaendelea kuzuia taarifa za kifo cha rais isivuje kwa siku ya leo? Matayo akauliza. Ndio, hilo linawezekana. Vizuri, nitakwenda mahali alipo Rahabu. Nitazungumza naye, ataeleza kila kitu kuhusiana na kifo cha waziri mkuu. Baada ya hapo itabaki kazi moja tu ya kulifahamu genge la wahuni wanaomiliki chama. Tunaye mtu wao muhimu sana, hivyo itakuwa rahisi kuwafahamu ni akina nani. Ninakuahidi kabla ya machweo ya leo nitarudi hapa nikiwa na majibu yote. Baada ya hapo tutachukua hatua nyingine, Matayo alisema. Sawa Matayo, mimi nitabaki hapa ili kuhakikisha kwamba siri hii ya kifo cha rais inalindwa hadi pale tutakapokamilisha mipango yote na ndipo itakapotangazwa kwamba rais hatunaye tena. Sawa mkuu, mimi naomba niondoke sasa nikashirikiane na wenzangu tukamilishe misheni leo. Mwanajeshi mmoja alimsindikiza Matayo hadi geti la hospitali akampigia simu Gosogoso ambaye hakuwa mbali na hospitali akafika mara moja. Matayo akapanda akaondoka. Mambo yamekwendaje? Akauliza Gosogoso. Mambo ni mazito. Tuelekee Max House nitawafahamisha kila kitu, alisema Matayo. Max House. Mara tu baada ya kurejea Max House, Matayo alielekeza watu wote wakutane ofisini. Tayari walikuwa wamejipumzisha, walikuwa wamekwisha amka na walikuwa katika chumba cha chakula wakipata kifungua kinywa. Waliacha vikombe mezani, wote wakaelekea ofisini. Jamani, tumerejea. Wakati tunaondoka wengine mlikuwa mapumzikoni. Kwa kifupi, nilipigiwa simu na mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania akitaka kuonana na mimi. Huko ndiko nilikoenda na Gosogoso. Mambo yamekwendaje huko? Lubi akauliza. Tumefanikiwa kukutana na mkuu wa majeshi. Nilipofika mahali nilipokuwa nimeelekezwa tukutane, nilichukuliwa na gari nikapelekwa moja kwa moja katika hospitali kuu ya jeshi ambako ndiko aliko kuwepo mkuu wa majeshi. Tulionana, akanieleza kile kilichokuwa ameniitia. Mataka nyamaza kwa sekunde chache afaka akasema. Jana usiku mkuu wa majeshi alipigiwa simu na mke wa rais akamfahamisha kwamba hali ya rais haikuwa nzuri, akamtaka aende nyumbani kwake mara moja. Wakati akielekea huko akapewa taarifa kwamba hali ya rais ilibadilika zaidi, hivyo amepelekwa katika hospitali kuu ya jeshi. Alipofika hospitali kuu ya jeshi akamkuta rais akiwa katika hali mbaya sana, lakini alipata nafasi ya kuzungumza naye machache. Mataka aeleza kile ambacho rais na mkuu wa majeshi walizungumza. Hali ya rais ilibadilika zaidi wakati wakizungumza, hivyo hawakuendelea na mazungumzo. CDF akawa ametoka akakutana na mke wa rais akamuuliza kilichotokea. Mke wa rais akamueleza kwamba rais ana kawaida ya kuoga kila usiku kabla ya kulala. Usiku wa jana alikwenda kuoga na muda mfupi baada ya kutoka kuoga alianza kujihisi vibaya. Alimueleza mke akampatia dawa za kutuliza maumivu ya kichwa, kwani alilalamika sana kwamba kichwa kilikuwa kinamuuma sana. Hali yake ikazidi kubadilika na kupelekea kuanguka na kupoteza fahamu. Alipozinduka, amtaka mke ampigie simu CDF afike mara moja Ikulu. Kabla CDF hajafika hali yake ilibadilika zaidi, na ndipo daktari wake alipokuwa ameelekeza kwamba apelekwe hospitali. Rais alikataa kupelekwa katika hospitali ya viongozi, badala yake akataka kupelekwa katika hospitali kuu ya jeshi. Hali ya rais ikaendelea kuwa mbaya na ilipofika saa 1 asubuhi leo rais amefariki dunia. Sura za watu mle ofisini zikaonyesha mshangao mkubwa sana na mshtuko wa hali ya juu. Msikilizaji, kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 30, na hapo tunakwenda kuhitimisha misheni yetu na misheni zote ambazo zimeibuka ndani ya simulizi. Misheni yetu itakamilika baada ya kwenda kuonana na Rahabu, lakini pia tunaye Kadius ambaye lazima tuzungumze naye leo leo na tupate kujua nini kilitokea ndani ya lile gari siku ile katika kifo cha Muungano Simba. Lakini wakati huo tunaye Don Kefa ambaye tutamweka chini kitimoto atuambie hao wakuu wake ni watu gani. Alafu baada ya hapo tutajua nini cha kufanya. Nawashukuru majasusi wenzangu kuwa nami mpaka sehemu ya 29. Msikose kuwa nami katika sehemu ya 30 tuweze kukamilisha misheni yetu hii hapa kibabe kweli kweli. Mimi hapa ni jasusi mkuu msaidizi kutoka Matayo Mulumbi, nafuatia mimi hapa Director Owen. Lakini imeandikwa na Patrick CK simulizi yetu, na hii tulikuwa tunaifanya kazi ya ndani. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 30 na ya mwisho kuhitimisha simulizi yetu. Mpaka wakati huo, alamsik. Nakukaribisha msikilizaji katika sehemu ya 30 na ya mwisho kabisa tunapokwenda kukamilisha misheni yetu ya kazi ya ndani. Tulishia ambapo Matayo Mulumba alikuwa amerejea Max House na akauliza mambo yamekwendaje huko. Alikuwa ametoka kukutana na mkuu wa majeshi. Ruby aliuliza. Tumefanikiwa kukutana na mkuu wa majeshi.
Nilipofika mahali nilipokuwa nimeelekezwa kukutana, nilichukuliwa na gari nikapelekwa moja kwa moja katika hospitali kuu ya jeshi ambako ndiko alikokuwepo mkuu wa majeshi. Tulionana akanieleza kilichonitia. Mataka nyamaza kwa sekunde chache alafu akasema, jana usiku mkuu wa majeshi alipigiwa simu na mke wa rais akamfahamisha kwamba hali ya rais haikuwa nzuri. Akamtaka aende nyumbani kwake mara moja. Wakati akielekea huko akapewa taarifa kwamba hali ya rais ilibadilika zaidi, hivyo alipelekwa katika hospitali kuu ya jeshi. Alipofika hospitali kuu ya jeshi akamkuta rais akiwa katika hali mbaya, lakini alipata nafasi ya kuzungumza naye kwa machache. Matali aeleza kile ambacho rais na mkuu wa majeshi walikuwa wamezungumza. Hali rais ilibadilika zaidi wakati wakizungumza, hivyo hakuendelea kuzungumza. CDF kama ametoka kukutana na mke wa rais akamuuliza kilichotokea. Mke wa rais alimueleza kuwa rais ana kawaida ya kuoga kila siku kabla ya kulala. Usiku wa jana alikwenda kuoga na muda mfupi baada ya kutoka kuoga alianza kuhisi vibaya. Alimueleza mke wake akampatia dawa za kutuliza maumivu ya kichwa, akalalamika kwamba kichwa kinamuuma sana. Hali ikizidi kubadilika akapelekwa kuanguka na kupoteza fahamu. Alipozinduka alimtaka mke wake ampigie simu CDF afike mara moja Ikulu. Kabla CDF hajafika hali yake ilibadilika zaidi, ndipo daktari wake alipoelekeza kwamba apelekwe hospitali. Rais alikataa kupelekwa hospitali ya viongozi, badala yake akawa ametaka kupelekwa katika hospitali kuu ya jeshi. Hali rais ikaendelea kuwa mbaya na ilipofika saa 1 asubuhi leo rais amefariki dunia. Sura za watu mle ofisini zilionyesha mshangao mkubwa na mshtuko. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu hii hapa ya 30 tukakamilisha misheni yetu ya kujua ukweli juu ya kifo cha Waziri Mkuu Muungano Simba, lakini pia kutokomeza chama kinachomilikiwa na genge la wahuni wauza madawa kulevya na silaha. Mimi hapa ni jasusi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix, nikiwa na Mathayo Mulumbi, ambapo simulizi imeandikwa na Patrick CK, kazi ya ndani ya Simulizi Mix na ambayo imekuletea simulizi kwa uzuri sana. Tumesema kwamba tutakapomaliza simulizi itakuja na mambo ya upendo upendo, lakini kutoka katika upendo tunaenda katika chuki. Tunapokuja kukuta kwamba mti wa fitina matunda ya chuki, ulioandikwa na mtaalamu S. Hussein Vumbi. Director nitakuwa ni kwenye mic tena katika simulizi hiyo. Tumalizie simulizi yetu ya ujasusi hii, Inside Job, kazi ya ndani. Hakutarajia kusikia taarifa ile. Mathayo, una hakika kweli rais amefariki dunia? Pendo kauliza. Ndio, amefariki dunia. This is very ugly now. Alisema Ruby kwamba imekuwa mbaya. Hakuna ubishi, rais ameuawa, Isabel alisema. Kama alianza kujihisi vibaya mara tu baada ya kutoka kuoga, basi kuna uwezekano mkubwa aliwekewa sabuni yenye sumu. CDF ameniuma sikio kwamba amedokezewa na mmoja kati ya madaktari kwamba wamegundua uwepo wa sumu katika sampuli waliochunguza kwa ajili ya vipimo. Ni wazi rais aliona ameuawa kwa sumu. Baragumu la 10, Priscilla alisema. Baragumu la 10, Mataka uliza. Ndio. Kidole tuambia ni neno la siri ambalo linatumika katika mpango wa kumuua rais. Don Kefa aliwahi kumwambia kwamba anao uwezo wa kupuliza baragumu la 10. Alipomuuliza maana yake ndipo akamwambia ni maelekezo au ruhusa ya kumuua rais. Ni wazi siku ya jana baragumu lilipulizwa ili rais auawe. Baada ya kumkosa mara ya kwanza kwa risasi, walitafuta mbinu nyingine hadi wakafanikiwa kumuondoa. Ilikuwa ni lazima muue rais jana kwa namna yote ile. Lazima Don Kefa anahusika na hiki kilichotokea, Priscilla alisema. Anahusika. Kama hajahusika basi kuna kitu anakifahamu kuhusu kifo cha rais. Moja ya mambo ambayo tutamtaka aweke wazi ni hilo. Hawa jamani wakatili mno, Pendo alisema. Hawana huruma. Pale unapoibuka na kutishia maslahi yao, watakuondoa haraka sana. Hawana mzaha katika maslahi yao. Tunafanyaje Mathayo? Nina hasira sana na hawa jamaa, Gosugosu alisema. Hadi sasa kifo cha rais bado ni siri kubwa, wanaofahamu ni wachache. CDF hakutaka ijulikanike hadi akutane kwanza na mimi ili ajue kitu gani kinaendelea hapa nchini. Nilimweleza kila kitu kinachoendelea toka mwanzo hadi mara tulipofikia. Hakuwa anafahamu chochote kile. Alibaki na mshangao mkubwa sana. Alinipa pia bahasha ambayo rais alikuwa ameelekeza nipewe. Mataka toile bahasha mfukoni. Ndani ya bahasha hii kuna kadi ya simu ya kuhifadhia kumbukumbu, alafu kuna karatasi kadhaa. Ndani ya kadi kuna video mbili. Mimi na CDF tumezitazama video zote pamoja. Matali mpatia Ruby kadi ile akaichomeka katika kompyuta yake, alafu wote wakajielekeza katika runinga ya ukutani. Ruby akacheza video ya kwanza, wakatazama video zote mbili. Ruby akashindwa kuyazuia machozi kumtoka. Imeniumiza sana, kwa nini binadamu wanakuwa wakatili kiasi hiki? Akauliza Ruby kwa kanafuta machozi. Nimeumia pia kwa sababu mimi ndiye niliyemfanya rais akabadilika na kuamua kushirikiana na Mathayo. Kama nisingembadili mtazamo wake asingeuawa, Pendo alisema.
Usilaumu Pendo, kwani ulichokifanya ulifanya kitu sahihi. Ulimsaidia sana rais. Alikuwa adui yetu, lakini alipokutana nawe kabadilika na akawa mwenzetu. Amebadilika dakika za mwisho na kuchagua kufanya jambo lililo jema. Ingelikuwa mbaya zaidi kama angelikufa akiwa bado mshirika wa hawa wahuni. Hata hivyo ametuonesha mahali alipo Rahabu. Hili ni jambo kubwa sana amelifanya. Huyu mwanamke ndiye mwenye majibu yote yanayoweza kuhitimisha uchunguzi wetu. Tukimpata huyu ndiye kila kitu. Hata rais mwenyewe analijua hilo, na ndio maana aliniambia kwamba siku ya leo angekwenda kuonana naye. Kwa kuwa hajaipata nafasi hiyo, tutakwenda wenyewe kuonana naye. Ndugu zangu, kila kitu kitamalizika leo. Hii ndio sababu nimemwomba CDF ajitahidi kwa siku ya leo taarifa ya kifo cha rais isivuje, ili tuweze kukamilisha misheni yetu. Rahabu akitupa taarifa tunazozihitaji, basi tutakuwa tumefanikiwa kukamilisha misheni yetu kuhusiana na kifo cha waziri mkuu. Baada ya hapo tutarudi kwa Don Kefa ambaye atatueleza kila kitu kuhusiana na genge lake la wahuni wanaomiliki chama kinachotuongoza na jinsi wanavyoinyonya nchi na usiku na usikao katika kifo cha rais. Mambo haya yote yanatakiwa kukamilika leo hii hii, kwani taarifa za kifo cha rais hazikuendelea kuzuiliwa zaidi. Tunaelekea ukingoni mwa misheni yetu na Watanzania wanahitaji kuufahamu ukweli. Kwa siku nataka ubaki hapa. Nataka ufanye kazi moja tu kuhakikisha unapata taarifa zote muhimu kutoka kwa Don Kefa. Nataka aseme kila kitu kuhusu genge la wamiliki wa chama na kila wanachokifanya hapa nchini pamoja na uhusika wao katika kifo cha Rais Edmund. Fanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba nafunguka na kusema kila kitu. Sawa Matayo, hilo litatekelezwa kikamilifu, alisema Gosugosu. Mimi nitamfuata Rahabu. Nitakwenda na Pendo. Hatutakuwa peke yetu, tutawatanguliza vijana kutoka Homeland Intelligence, watatengeneza njia, kisha nitakwenda kuzungumza na Rahabu. Nimeamua tugawane majukumu haya ili kuokoa muda. Tuna mambo mengi leo ya kufanya, lakini muda ni mfupi. Matari kama amefungua ramani ya jiji Dar es Salaam iliyokuwepo katika bahasha aliyokuwa amepewa na Rais Edmund. Ramani ilielekeza mahali alipo Rahabu. Ruby aliyafuata maelekezo yale akafanikiwa kuipata nyumba alimofichwa Rahabu. Nyumba hii ipo katika shamba la mifugo ya Karista, Ruby alisema. Kampuni ile ilifilisika, hivyo shamba lile halitumiki tena kwa ajili ya mifugo. Jacob, nataka vijana waelekezwe wafike mara moja mahali hapo kusafisha njia. Watu wote katika nyumba hiyo wadhibitiwe na waingie ndani wamtafute Rahabu. Utawatumia picha yake japokuwa ni muda mrefu, lakini kama atakuwepo hatakuwa amebadilika sana. Rais alisema kwamba amepooza kuanzia kiunoni kushuka chini, kwa hiyo lazima atakuwepo humo ndani. Baada ya kujiridhisha ni yeye, watatoa taarifa, nitaingia na kuzungumza naye. Sawa Matayo, alisema Jacob akawa amechukua simu pamoja na ile ramani akatoka katika kile chumba na kuanza kutoa maelekezo. Ile meli ya wale watu waliouawa jana imepatikana ufukweni mwa bahari na kuzua gumzo kubwa mtandao, alisema Ruby na kunyamaza baada ya simu ya Matayo kuita. Alifahamu namba ile akaipokea. Halo Saif, alisema. Bosi, mzee hapa anataka kuzungumza na wewe. Sawa, mpe simu. Halo Matayo, ilisema sauti ya Kamanda Ismail. Kamanda Ismail, habari za asubuhi. Nzuri Matayo, nitegemea ungekuja hapa kama tulivyoongea, lakini hadi sasa sijakuona. Kuna tatizo lolote? Nilikuwa nataka nijue ili unihakikishie kuhusu kile ulichoniambia kwamba nirejee kazini. Kwani tangazo limekwisha toka kuanzia jana kwamba nimerudishwa kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini siwezi kurudi bila kuwa na uhakika na maisha yangu. Matayo, unajua kabisa kwamba wale jamaa walikuwa wananisaka ili waniue. Kamanda Ismail, Matayo alimkatisha. Nakusikia Matayo. Naomba urejee kazini. Kila kitu kimekwisha. Na uhakikishia hakuna tatizo lolote lile. Rudi kazini, kaendelea majukumu yako tu kama kawaida. Hakuna tena hatari, kila kitu kimekwisha. Unamaanisha nini Matayo? Sizungumza simuni, lakini nitakapopata nafasi nzuri nitakuhakikishia nitakutana nawe. Nitakueleza kila kitu. Rudi kazini, ninahitaji sana msaada wako. Naomba niamini mimi Kamanda Ismail siwezi kukupeleka mahali penye hatari. Sawa, nitarudi kwa kuwa umenihakikishia usalama wangu. Vipi kuhusu mawasiliano, naweza kuendelea kutumia simu yangu? Ndio, endelea kutumia simu yako. Kamanda Ismail, nitakutana nawe baadaye jioni ya leo kama nitapata nafasi. Kuna mambo muhimu sana nataka kuzungumza na wewe. Sawa Matayo, asante sana kwa msaada mkubwa uliotusaidia mimi na familia yangu. Tutazungumza hadi jioni. Matayo alikata simu. Kamanda Ismail ana hofu sana na usalama wake. Hakuna tena hofu ya usalama kwa kuwa mambo yanakwenda ukingoni. Jacob alikuwa ameingia ndani akamfahamisha Matayo kwamba tayari amekwisha toa maelekezo kwa vijana. Vizuri, Pendo, jiandae tuondoke. Matayo, I'm coming too. Kwa nini kila mara ni Pendo tu? Hata sisi wengine tunaweza kazi, Isabella alisema.
Are you jealous eh? Gosugosu kauliza kwamba una wivu? Yes I am. Nataka mimi nifanye kazi. Alisema ndio nina wivu. Sawa, na utaongozana na sisi. Wengine mtabaki hapa. Ruby anahitaji msaada Gosugosu. Najua Don Kefa ni mtu mgumu sana, hatafunga kirahisi. Fanya kile unaloweza kufanya ili kupata taarifa zote kutoka kwake. Usijali Matayo, atasema kila kitu. Matayo, Upendo na Isabella wakawa wameingia garini wakaondoka kuelekea shamba la Karista. Nina wasiwasi na uhai wa Don Kefa. Kwa nini? Nilikuwa ndani ya chumba wakati anamuua Jadeni. Niliona alichokifanya. Alimpasua kifua akaingiza mkono akauchomoa moyo. Sijawahi kushuhudia jambo kama lile katika maisha yangu. He did the right thing. Alisema Matayo kama alifanya kitu sahihi. The right thing? Yes, he did the right thing. Hawa jamaa sio kuonea huruma hata kidogo. Ni watu wakatili, hivyo inalazimu kuendana nao ili waweze kufunguka na kutoa taarifa tunazohitaji. Alisema Matayo na ukimya ukatawala garini. Upande mwingine wa simulizi. Gosugosu, tafadhali jizuie kufanya mauaji yoyote safari hii. Tumeambiwa na Upendo ulimuua mtu kikatili sana kwa kumchomoa moyo wake. Ruby alimwambia Gosugosu wakati akiwa anajiandaa kutoka kwenda kumhoji Don Kefa. Ruby, hao watu hawastahili kabisa huruma yako. Wao wanapokuwa katika kutekeleza mipango yao hawana huruma. Inatulazimu na sisi pia kuwa wakatili tunapokutana nao ili kuwafanya watoe taarifa tunazohitaji. Mtu kama Don Kefa sio rahisi kuwataja washirika wake ni akina nani. Kennedy ametuhakikishia kwamba amekula kiapo cha kuto kusema chochote kile. Njia pekee ya kumfanya atoe taarifa ni kama tutatishia kuimaliza familia yake. Nimekula Gosugosu, ila ninaomba sana uniahidi kwamba hautaua mtu leo. Siwezi kuahidi chochote kile kuhusu swala hilo. Tunataka kumfunga Don Kefa kwa namna yote ile, hata kama italazimu kuua. Hiyo ndio sababu sikutaka ziwekwe kamera mpya katika kile chumba, kwa sababu ninaweza nikafanya tukio la kukuumiza. Tunataka kurekodi kile atakachosema Don Kefa, na ndio maana tumeweka kamera nyingine katika chumba cha mahojiano, Ruby alisema. Baada ya dakika 12 Jacob alikuwa amepiga simu kumjulisha Ruby kwamba tayari zoezi la kuweka kamera mpya katika chumba cha mahojiano lilishakamilika. Gosugosu akatoka kaelekea juu. Alikagua chumba alafu akawa ametoka kaelekea katika chumba alimo Kennedy. Kakangu, ninakuomba msamaha sana kwa kile kilichotokea. Halikuwa kusudio. Simama, Gosugosu aliamuru. Alimtoa akampeleka katika chumba walimowekwa wale wanawake waliowachukua nyumbani kwa Don Kefa. Nataka unitambulishe kila mmoja aliyemo ndani. Yule pale ni mke wangu Mariam. Yule pale ni mdogo wake anaitwa Miriam. Yule pale ni mke wa Don Kefa. Wale wengine ni watumishi wa ndani wa Don Kefa, sifahamu majina yao. Utabaki humu na hawa wanawake. Nataka uwaambie kila kitu kuhusu mimi ili waanze kujiandaa kwa sababu lazima watakutana na mimi si muda mrefu. Alisema Gosugosu akamsukuma Kennedy akamsindikiza na teke akaenda kujibamiza ukutani. Pole Kennedy, alisema Mariam. Hawa watu ni akina nani? Mke wa Don Kefa kauliza. Hawa jamani majasusi wanamchunguza Don Kefa. Kuna mambo wanataka kufahamu kutoka Don Kefa na ndio maana wametuchukua wakatuleta hapa. Nini wanataka kufahamu? Wanataka kuwafahamu washirika wa Don Kefa na shughuli zao zote hapa nchini. Najua Don Kefa hatakubali kusema ukweli kwani amekula kiapo cha kutokuwasema hao washirika wake ni akina nani. Kama atagoma kusema ukweli, wataitumia familia yake kumfanya afunguke. Ninaomba isifike huko kwa sababu hawa jamaa, hasa yule aliyeingia humu ndani, sio binadamu. Ni kiumbe mkatili mno. Yule ndiye alinipiga risasi yule. Siwezi kusahau alinipiga risasi huku akicheka, alisema Mariam. Nimemshuhudia kwa macho yangu namna alivyomuua Jadeni mlinzi wa Don Kefa. Alimuua kikatili sana. Alimpasua kifua akaingiza mkono akachomoa moyo wake akautupa chini. Sijai kabisa kushuhudia ukatili kama ule. Sura ya watu wote mle ndani ilibadilika, hofu ilitanda. Kitu walichoambiwa na Kennedy kiliwashtua sana. Mungu tusaidie, Miriam alisema. Kama wataniuliza nitaeleza kila ninachokifahamu kuhusu Don Kefa. Sitaki kuingia katika matatizo kwa sababu ya kumlinda shetani yule. Mama, Miriam alisema, nitasema kila kitu. Hamumjui vizuri baba yenu nyie. Ni mtu katili sana. Amenitesa mno. Leo mtaujua ukweli wote. Gosugosu alikuwa amerejea katika chumba cha mahojiano. Akamwelekeza Jacob kumleta Don Kefa. Hazikupita dakika 5 Don Kefa akawa ameingizwa ndani ya kile chumba. Gosugosu alimpokea akamfunga katika kiti. Gosugosu akamtazama kwa macho ya dharau, halafu akasema, Don Kefa, nilikuahidi tutakutana tena na sasa tumekutana rasmi. Kama nakumbuka nilikuahidi kwamba tutakapokutana tena nitakata nyeti zako na nitazichemsha supu na kukunywesha supu yake. Go to hell you street dog. Akimaanisha kwamba nenda kuzimu wewe mbwa mtaani. Unadhani kwamba ninakuogopa hata ukitoa vitisho? Mimi ni Don Kefa, sijai kabisa kumwogopa mtu yote yule.
Alisema Don Kefa kwa ukali. Nikurekebishe kidogo Don Kefa. Umekosea kuniita street dog. Umeniita hivyo kwa sababu haunifahamu vizuri. Ulipaswa kuniita wild dog, yani mbwa poli, kwa sababu sehemu kubwa ya maisha yangu yamekuwa ni msituni. Nimeishi msituni toka nikiwa na miaka 8. Kwa miaka zaidi ya 20 masikio yangu yalizoea kusikia milio ya risasi na mabomu usiku na mchana. Nashukuru kwa kupitia maisha yale kwa sababu nilikuwa naandaliwa kwa ajili ya kuwakabili watu kama wewe. Ulinikaripia kwamba huwezi kuniogopa kwa sababu wewe ni Don Kefa, lakini nakuhakikishia utafika wakati utaniogopa na utaniambia kila kitu ninachokihitaji kwako. Usisahau ninao watoto wako wawili pamoja na mkeo. I will enjoy very much today to watch those pretty ladies suffer. Akimaanisha kwamba nitafurahia sana, yani siku ya leo nikiona vibinti vilikuwa vinateseka. Don't touch my family. You hear me? Don't touch my family. Akimaanisha kwamba usiguse familia yangu, unanisikia? Alisema Don Kefa huku akijaribu kutaka kuitoa mikono yake, lakini ilikuwa imefungwa barabara. Gosogoso alitoa kicheko cha dharau, halafu akasema, Don Kefa, mtu mwenye nguvu kubwa hapa nchini na uwezo wa kumwamuru hadi rais wa nchi kufanya jambo lolote lile akalitekeleza. Mtu uliyekuwa na kikosi maalum cha kukulinda, hebu tazama mahali ulipo. Umefungwa kama mbuzi. Huna uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Huwezi hata kujiondoa mahali hapo. Kwa kuwa hauna uwezo wa kufanya chochote kile ukiwa katika hicho kiti, basi hauna uwezo wa kuniamuru nisifanye chochote kile familia yako. Nitafanya chochote ninachokitaka huku ukishuhudia. Najua utavumilia, lakini baadaye utaogopa na kukubali kuniambia kila kitu ninachokihitaji uniambie. Kwa nini tufike huko? Kwa nini usiniambie sasa hivi kile ninachokitaka, ninachokitafuta ili kuiepusha familia yako dhahama kubwa? Gosogoso akauliza huku akiwa anamtazama Don Kefa. Don Kefa, sasa turudi katika mambo ya msingi. Nimepewa muda mfupi tu wa kuzungumza na wewe, hivyo nataka kukutumia kikamilifu. Ili kuonesha yule mlinzi wako niliyempasua kifuani kauchomoa moyo wake, hivyo na kuomba nawe uwe makini sana kwa sababu ninaweza kukufanyia kitu kibaya sana. Kumbuka nilikuahidi kuchemsha nyeti zako na kukunywesha supu. Tunaweza tusifike huko kama utachagua kutoa ushirikiano na kunieleza mambo ninayohitaji kuyafahamu. Usijidanganye, bado na nguvu na uwezo wa kunifanya chochote kile. Enzi yako imekwisha, hauna nguvu wala uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Kwa sasa hivi wewe ndiye street dog. Wewe ndio mbwa wa mtaa. Alisema Gosogoso akimtazama Don Kefa kwa dharau. Alikuwa amekasirika kihema haraka haraka. Miaka 20 iliyopita genge la wahuni wanaojihusisha na biashara ya madawa kulevya lilianzisha chama cha siasa kwa malengo ya kutumia chama hicho katika biashara zao haramu pale kitakapokuwa kimeshika dola. Walikifikisha chama hicho kuwa na nguvu kubwa sana nchini. Wanasiasa wengi wenye ushawishi na mvuto kutoka vyama vingine vya siasa nchini walijiunga na chama hicho bila kujua waliopo nyuma ya chama hicho ni akina nani. Miaka 20 baadaye chama hicho kilifanikiwa kushinda uchaguzi na kushika hatamu za uongozi wa nchi. Rasmi Tanzania ikaingia katika mikono ya genge la wahuni. Alinyamaza akamtazama Don Kefa kwa sekunde kadhaa alafu akaendelea. Baada ya chama hicho kushika hatamu, wamiliki wa chama waliweza kutengeneza mifumo ya kufanikisha biashara zao. Yalifanyika marekebisho ya sheria mbalimbali, idara za siri zikaanzishwa na njia nyingi tu za kutengeneza fedha zikatengenezwa. Haya yote yalikuwa ni kwa manufaa ya kikundi hicho kidogo. Ni watu wasiojulikana. Hawajulikani sio kwa sababu ni viumbe wa kiroho, bali kutokana na mifumo waliotengeneza ili wasijulikane. Wameweka mtu wanayemwamini ili asimamie na kulinda maslahi yao. Mtu huyo anaitwa Don Kefa. Kuna Don Kefa mmoja tu hapa nchini ambaye ni wewe. Gosogoso akazungumza taratibu ili Don Kefa aweze kumuelewa. Huo ulikuwa ni utangulizi. Baada ya huo utangulizi sasa tunaanza mazungumzo yetu. Kitu cha kwanza kabisa ninachohitaji kufahamu kutoka kwako ni kuhusiana na hilo genge la wahuni wanaomiliki chama kinachotuongoza. Who are they? Where are they? Yaani ni wakina nani na wako wapi? Tuanze na swali la kwanza kabisa, who are they? Ni wakina nani? Don Kefa hakujibu kitu. Akamtazama Gosogoso alafu akageuza shingo, akatazama upande mwingine. Nitakuuliza kwa mara ya pili. Hilo genge la wahuni wa dawa za kulevya wanaomiliki kwa siri chama cha siasa kinachotuongoza ni akina nani? Nataka kuwafahamu. Akauliza Gosogoso kwa sauti ya upole. Don Kefa kama angefahamu aliyeko mbele yake ni kiumbe wa namna gani, angefunguka mara moja na kusema kila kitu. Asidanganywe na sauti ya upole aliyoanza nayo Gosogoso. Akikasirika huyu jamaa ubinadamu humtoka. Mbaya zaidi, Mathayo amempa lungu kwa afanye kila linalowezekanika ili kumfungua Don Kefa. Aliwaza Jacob aliyekuwa mle chumbani. Don Kefa, nitakuuliza kwa mara ya tatu. Hao jamani akina nani? Swali rahisi sana hilo ambalo hupaswi kutumia hata saa nzima kutafakari. Just give me names. Asio unachokizungumza. Simfahamu mtu yote mimi anajihusisha na biashara za madawa kulevya. Are you sure? Unataka nikujibu mara ngapi kijana?
Hao unaowasema siwajui. Sawa, Jacob, naomba kamlete Kennedy. Nitaomba vile vile niletewe jiko la gesi, kisu na sufuria. Kuna kila dalili supu ya nyeti itanyweka humu ndani leo. Kabla ya kutoka, Jacob alimfuata Don Kefa akamnong'oneza sikioni. Huyu jamaa anamzaa na kuhakikisha kweli atakukata nyeti zako na kuchemsha supu. Nilikuwepo humu ndani wakati akimkata mtu kifua na kuchoma moyo wake kama vile anaokota jiwe. Kwa mwangalifu. Baada ya maneno hayo Jacob akametoka. Una chochote cha kusema Don Kefa? Nothing to say. Good. Ninawapenda watu kama nyinyi. Gosogoso hakumsemesha tena Don Kefa hadi pale mlango ulipofunguliwa akaingia Jacob na Kennedy. Baada ya kumleta Kennedy, Jacob akatoka akafuata vitu vingine alivyokuwa ametumwa. Kennedy, nataka uniambie unamfahamu jamaa? Gosogoso akamuuliza. Ndio, namfahamu. Ndio, nieleze kila kitu kuhusu yeye. Usubutu kudanganya. Unanifahamu nilivyo. Gosogoso akaonya. Kennedy akawa ameanza kuelezea kila kitu alichokifahamu kuhusu Don Kefa. Wakati akiendelea na maelezo haya, akaingia Jacob akiwa na jiko dogo la gesi, kisu na sufuria. Endelea, endelea Kennedy. Kennedy akawa ameendelea kuelezea kuhusu Don Kefa. Alielezea kila kitu alichokuwa anakifahamu. Don Kefa akamtazama kwa hasira. Don Kefa, umesikia alichokisema Kennedy? Hakuna kitu chochote cha ukweli hapo alichokizungumza huyu mbwa. Alifoka Don Kefa. Gosogoso, yote niliyokuambia ni ukweli mtupu. Hakuna hata moja la uongo. Naomba niweke wazi kwamba hata mke wake pia yuko tayari kusema ukweli wote kuhusu huyu jamaa. Hataki kuingia katika matatizo. Kama unahitaji ninaweza kumleta hapa akaeleza kila kitu. Waleta hapa mke na watoto wake. Jacob alitoka kaenda kuwachukua mke na watoto wa Don Kefa. Sura Don Kefa ikabadilika. Zilipita dakika chache mlango ukafunguliwa akaingia mke wa Don Kefa na watoto wake Mariam na Miriam. Jacob akawaletea vitu akaketi. Haukuwa umefika wakati wenu wa kuingia katika chumba hiki, lakini nimelazimika kuwaleta mapema kwa sababu nimeambiwa na Kennedy kwamba mko tayari kuelezea ukweli kuhusu Don Kefa. Nyote mko hapa kwa sababu ya huyu jamaa. Alinyamaza akamtazama Don Kefa ambaye midomo ilikuwa inamtetemeka. Miaka 20 iliyopita kilianzishwa chama cha siasa hapa nchini ambacho baadaye kilikuja kushinda uchaguzi na kuunda serikali. Ndicho chama kinachotuongoza hivi sasa. Jambo ambalo watu hawalijui ni kwamba chama hicho kilianzishwa na genge la wahuni wanaojihusisha na biashara za madawa ya kulevya na nyingine nyingi tu haramu. Wahusika wa genge hilo hawataki kujulikanika, hivyo wameweka mtu wa kusimamia maslahi yao na kuhakikisha mipango yao yote inakwenda vizuri. Mtu huyo anayesimamia maslahi yao, biashara zao na hilo genge la wahuni Don Kefa. Nimemtaka nielezeni akina nani walio katika hilo genge, lakini amegoma. Kabla sijafungua kurasa mpya ndipo Kennedy akaniambia kuwa mke wake Don Kefa yuko tayari kufunguka na kueleza ukweli wote. Kuna mengi ninahitaji kuyafahamu kuhusiana na Don Kefa, lakini kwa sababu nahitaji kujua kuhusiana na hilo genge ambalo Don Kefa amekula kiapo cha kutokuwasema. Kama kuna chochote unakifahamu kuhusu genge hilo niambie tafadhali. Nitakueleza kila kitu kuhusu huyo baba. Nitafunga kila kitu kwa sababu ya ukatili mkubwa sana ambao amenifanyia. Nilisubiri sana siku ile ifike ili. Mama, sitaji hadithi. Masuala ya kulipiza kisasi ni ya kwenu, hayanihusu. Kama unafahamu chochote kuhusiana na hilo genge niambie, lakini kama huna taarifa hizo utakwenda kupumzika. Gosogoso alikuwa mkali. Ninafahamu kila kitu kuhusu hilo genge na nitakwambia, lakini naomba uniruhusu nizungumze kidogo. Endelea. Naomba basi nifungulie mikono. Siwezi kwenda popote. Gosogoso alimfanyia ishara Jacob amfungue mikono. Asante. Tunakusubiria mama, Gosogoso alisema. Kabla sijaolewa na huyu jamaa, nilikuwa katibu wake mahususi. Alinishirikisha katika mambo yake yote hadi yale ya siri. Alinilisha kiapo cha kutokusema chochote kile. Kila genge analolisema alinikutanisha nao wote, na wakati mwingine nilikuwa nahudhuria hadi vikao vyao kwa ajili ya kumsaidia Don Kefa kuchukua kumbukumbu za maelekezo anayompa. Mmoja katika kundi nilipenda nikaanza kutoka naye kwa siri, kwani alikuwa na mke na familia. Aliitwa Gregori. Alinyamaza kidogo. Itokea bahati mbaya Donald na mke wake alipata ajali mbaya sana ya gari. Mke wake alifariki pale pale. Donald akakimbizwa hospitali ambako alikaa kwa zaidi ya miezi 6. Na ndio maana anatumia fimbo katika kutembea kwa sababu alivunjika miguu yote. Baada ya kutoka hospitali, Donald alihitaji msaidizi. Nilikuwa naye karibu muda mwingi sana, nikimhudumia kwa upendo mkubwa sana. Hatimaye aliniambia kwamba amenipenda, anataka kunioa ili tuishi wote. Nilikubali kwa kuwa nilimuonea huruma sana. Baada ya kuolewa naye ndipo nilipogundua kuwa Donald hakuwa tena na nguvu za kiume kutokana na athari za ile ajali mbaya aliyoipata. Nilishindwa kuvumilia hilo, nikaendelea kutoka kwa siri na Gregori na hatimaye nikapata ujauzito. Donald alitaka kuniona nipo Glay, akanichukua akanificha mahali hadi nilipojifungua mtoto ambaye ni Miriam. Sura ya Miriam ilibadilika ghafla.
Baada ya kujifungua, Gray alimuita Donald akamweleza kwamba mtoto yule ni wake na kumpa maelekezo ya kumlea kama mtoto wake. Donald alikubali swala hilo, lakini ndani ya moyo wake bado alikuwa na kinyongo. Miezi kadhaa baadaye Gregory alifariki kwa ajali ya gari. Ilikuwa ni ajali ya kutengeneza. Donald anahusika. Baada ya Gray kufariki ndipo nilipoanza kuishi katika jehanamu ya duniani. Amenitesa sana huyu jamaa. Adiliki hadi kutengeneza mpango wa nikaondolewa kizazi ili nisizae tena. Namchukia sana huyu baba. Ni mkatili kuliko hata shetani. Mama, kwa hiyo huyu sio babangu mzazi? Miriam akauliza. Ndio. I'm sorry sikuwahi kukuambia jambo hili. Huyu jamaa alinitishia kuniua kama nitakwambia ukweli. Babake anaitwa Gregory ambaye huyu jamaa alifanya mpango akamuua. Jamani, hayo mambo mtayazungumza baadaye. Hapa sio sehemu ya kifamilia. Mama, hebu naomba ujielekeze katika kile nilichotaka uniambie. Gosugosu akafoka. Sawa, sasa naomba niseme kuhusu hilo genge. Kama nilivyosema, nilikuwa katibu mahususi wa Doni Kefa kabla sijawa mke wake. Hili nipa fursa ya kufahamu mambo yake mengi, wakiwepo hao washirika anaoshirikiana nao. Na wafahamu wote. Ni genge la watu 7. Wote wanaishi hapa hapa nchini na ni matajiri wakubwa. Hakuna anayeishi nje ya nchi. Wote ni Watanzania. Wa kwanza anaitwa Jarome Sinzumu. Huyu anajulikana sana hapa nchini hasa kutokana na uwekezaji mkubwa katika mchezo wa mpira wa miguu. Vile vile anamiliki treni ya umeme. Ni mtu mwenye heshima kubwa sana hapa nchini. Wa pili ni Paul Mteke, mmiliki wa mabasi ya Mteke Luxury. Mwingine ni Onesimo Msanji ambaye anamiliki kampuni ya ndege ya Air Msanji. Anafuata Benson Mbungu. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa wa bidhaa za sukari na mafuta ya kula hapa nchini. Mwingine ni Bryson Peter anayemiliki mahoteli makubwa ya nyota 5 hapa Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar. Mwingine ni Bakali Mjewa. Na wa mwisho ni Gregory ambaye alifariki. Baada ya Gregory kufariki, nafasi yake walilisi watoto wake Andrea na Adam. Hao niliowataja ndio wanaounda hilo genge. Nchi ipo katika mikono yao. Hao wote niliowataja ni mabilionea wenye heshima kubwa hapa nchini kwetu. Hawataki kujulikanika kitu wanachokifanya, na ndio maana kila mmoja amechagua kuweka katika biashara fulani hivi ambayo haitawafanya watu wahoji anakopata fedha. Ninafahamu kila kitu wanachokifanya na mtandao wao wote. Wanapenda kuwasiliana kwa kutumia video calls. Ni watu makini sana katika kuhakikisha kwamba hawajulikani. Ninao ushahidi wa vikao vyao vingi sana ambavyo wanakutana, kwani nilikuwa naruhusiwa kuingia katika vikao hivyo wakati nilipokuwa katibu mahususi wa Donald. Hivyo nilikuwa na rekodi ili kutunza kumbukumbu. Mkinipa nafasi nitaeleza kila kitu. Nafasi tunahitaji, alisema Gosugosu na kunyamaza baada ya simu yake kuita. Alikuwa ni Matayo, alitoka ndani ya kile chumba ili azungumze naye. Halo Matayo, Gosugosu, unaendeleaje huko? Huku mambo yanakwenda vizuri. Imekuwa ni kama bahati mke wa Donald Kefa ameamua kufunguka. Ameelezea mambo muhimu sana. Alinyamaza Gosugosu baada ya kusikia kelele ndani ya chumba. Kwa kasi aliingia ndani akamkuta Jacob akiwa amemdhibiti mke wa Donald Kefa sakafuni. Donald Kefa alikuwa anamwagika damu kifuani huku kisu kikiwa kimezama shingoni. Gosugosu alimkimbia Donald Kefa akamfungua pingu akamlaza chini. Alianza jitihada za kujaribu kuzuia damu, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Donald Kefa alikata roho. Gosugosu alikuwa amejaa hasira akamgeukia Jacob. Nini kimetokea hapa? Nani kafanya hivi? Akauliza kwa ukali. Ulipotoka nje nami nilipigiwa simu na kiongozi wa timu niliyokuwa nimetuma kwenda kwa Rahabu. Wakati nazungumza naye, huyu mama alinyanyuka kwa kasi kubwa sana akachukua kisu kilichokuwa pembeni akamchoma Don Kefa kifuani mara mbili upande ulipo moyo, alafu akamchoma tena shingoni. Alifanya tukio hilo kwa haraka sana. Gosugosu alitetemeka kwa hasira akamuinua mke wa Don Kefa. What have you done? What have you done? Alimuuliza huku akiwa anamtingisha kwa hasira. Nimefanya nilichopanga kukifanya siku nyingi ila nilikosa nafasi. Niliapa siku nikipata nafasi nitamuua huyu jamaa kutokana na mambo ya kikatili alionifanyia. We mama, unajua ulichokifanya? Gosugosu aliuliza kwa ukali sana. Huyu jamaa singeweza kuambia kitu chochote kile, amekwisha lishwa kiapo cha damu huyo. Yuko lazi kufa kuliko kusema wakuu wake ni akina nani. Mimi nitawasaidia kufahamu kila kitu kuhusu yeye. Ninafahamu kila kitu, nafahamu biashara zao zote, ninafahamu wanakotoa silaha, ninafahamu wanakoficha fedha, ninafahamu kila kitu kuhusu hawa jamaa. Hata mambo mengine ambayo hamyajui nitawaambia. Gosugosu akamtazama kwa hasira na kumwambia, kama hutafanya hivyo ninakuhakikishia kuliko ulivyomuua mume wako. Alimwachia yule mama alafu akachukua simu akaitafuta namba ya Matayo akatoka nje akapiga. Gosugosu, nini kimetokea? Don Kefa amekufa. Usinitanie Gosugosu. Gosugosu akamuuliza Matayo kile kilichotokea na kupelekea kifo cha Don Kefa. Matayo, naomba unisamee mimi. Hayo yote yametokea kwa sababu ya uzembe wangu. Sikupaswa kabisa kutoka ndani ya kile chumba.
Kama ningelikuwa mle ndani, Gosugosu ujilaumu kilichotokea. Mwisho wake ulipangwa uwe hivyo. Jambo la msingi ni kumshinikiza huyo mwanamke aeleze kila kitu kama anavyodai. Mimi naelekea katika nyumba ya Rahabu. Nimekwisha julishwa na vijana kwamba ni salama na tayari wameingia ndani, wamempata Rahabu. Nitakachokipata kwa nitajulisha. Sawa Matayo, alisema Gosugosu na Matayo amekata simu. Geti la kuingilia shamba la mifugo Karista lilifunguliwa na gari ya Matayo imeingia. Kulikuwa na umbali mfupi kutoka getini hadi ilipo nyumba kubwa. Eneo lote lilikuwa limedhibitiwa na watu wa Homeland Intelligence walikuwa na silaha. Isabella, Mateo na Pendo walishuka garini. Jamaa aliyekuwa upande wa mbele ya nyumba akawapokea akawaongoza ndani. Mlango wa chumba kimoja cha kulala ulifunguliwa akaingia ndani. Katika kitanda alilala mwanamke mmoja aliyekuwa amekonda sana. Kando yake kulikuwa kuna meza ambayo ilikuwa na Biblia. Mateo alimtazama kwa umakini sana na mwanamke yule. Ama kweli ujafu hujaumbika. Siamini Rahabu amefika hatua hii, aliwaza Matayo. Karibuni jamani, alisema Rahabu ambaye licha ya kuwa na ugonjwa lakini sauti yake ilikuwa na nguvu. Matayo alipiga hatua akamsogelea akasimama kando ya kitanda. Rahabu Salvatore Mkinza, how are you? Matayo akauliza huku akitoa tabasamu kwa mbali. Rahabu naye akatabasamu. Umetamka vizuri sana jina langu. Inaonyesha unifahamu vizuri. Na nakufahamu vizuri sana. Mimi unanikumbuka? Hapana, sikukumbuki. Inawezekana tumewahi kuonana mahali. Unaweza kunikumbusha tafadhali? Hakuna tatizo, naitwa Matayo Mulumbi. Nilikutana nawe kwa mara ya kwanza wakati ninafanya kazi katika shirika la Ujasusi Tanzania. Chama cha VTP kilikuleta nchini kwa ajili ya kukisaidia kushinda uchaguzi. Chama kilitaka kuunda kikosi maalum cha kijasusi kwa ajili ya kukiwezesha kushinda uchaguzi. Mimi na wenzangu kadhaa kutoka shirika la ujasusi tulipewa maelekezo ya kukutana na kamati maalum ya chama, mkatueleza kile tunachotakiwa kukifanya. Niliongoza timu ya wenzangu kukataa maelezo ya chama. Umenikumbuka? Labda alikuwa amefumba macho akimsikiliza Matayo kwa makini, alifumbua macho na kusema, jambo hilo nalikumbuka, ila sura sikumbuki. Ni muda mrefu umepita, alafu tulikutana mara moja tu. Hata hivyo nimefurahi kukutana nawe tena. Umesema unaitwa nani? Matayo Mulumbi. Karibu sana Matayo Mulumbi, japo ujio wako umenishtua sana. Haonekani kama ni ujio wa heri. Mimi na wasaidizi wangu tumevamiwa hapa na watu wakiwa na silaha wakawachukua wasaidizi wangu, sijui hata wameweka wapi. Nini hasa sababu ya ujio huu? Yaani kweli ujio huu sio wa heri. Nimekuja kuhitimisha safari yako hapa duniani. Nimesubiri sana siku ifike. Kwa miaka mingi sana nimekuwa hapa kitandani siwezi kutembea. Nimekuwa namuomba Mungu anichukue. Nadhani ujio wako huu yatakuwa ni majibu ya maombi yangu. Nimechoka na haya maisha ya duniani. Ninataka kuachana kabisa na maisha hili, nikaungana na watakatifu katika kumsifu na kumwabudu Mungu. Nini sasa kilitokea hadi ukawa katika hali kama hiyo Rahabu? Ni hadithi ndefu, lakini naamini ni mpango wa Mungu yanikute haya ili niweze kumtafuta na kumrudia. Hali hii ndio iliyonifanya nimfahamu Mungu. Kama nisingekuwa katika hali kama hii, ningeendelea na maisha yangu tu ya awali na nisingepata nafasi ya kuokoka. Umeokoka? Ndio. Nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimetubu makosa yangu yote na nimesamehewa. Tunasoma katika Isaya 1 mstari wa 18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Hakuna dalili za matumizi ya nguvu hapa. Inaonyesha mambo yatakwenda vizuri. Ameamua kunipeleka katika maandiko bila kujua nami pia ni mbobezi upande huo. Nitamchapa na maandiko hayo hayo hadi atafunguka na kueleza ukweli. Aliwaza Matayo alafu akasema, nimefurahi sana kusikia kwamba umebadilika na kubadili njia zako na kumrudia Bwana. Hata hivyo nataka nikukumbushe jambo moja kuwa Mungu hapendi uongo. Dhambi ya kwanza kabisa ilisababishwa na uongo baada ya Hawa kudanganywa na nyoka. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5:1 mpaka 11 tunawasoma Anania na mkewe Safira. Ukisoma habari hiyo utagundua athari za kusema uongo. Walimdanganya Mungu wote wakafa. Ufunuo 21 mstari wa 8 inasema kwamba waongo wote sehemu yao ni motoni. Kama tungekuwa na muda wa kutosha ningekufungulia maandiko mengi sana yanayohusu uongo. Lakini muhimu kabisa katika amri ambazo mojawapo ya amri hizo ni anatukataza kusema uongo. Impressive, alisema Rahabu kwa kitabasamu kwamba inavutia hiyo. Unafaa kabisa kuwa mtumishi wa Mungu Matayo. Zipo njia nyingi za kumtumikia Mungu, sio lazima kuwa mchungaji. Umejiuliza kwa nini nimekupa utangulizi wa maandiko kuhusiana na uongo? Ulipita kimya mfupi. Ni kwa sababu unapobadili njia zako na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, maisha yako Unakuwa ni kiumbe kipya. Unaepuka kutenda dhambi, na moja kati ya dhambi ambazo unapaswa kuepukana nazo ni uongo. Kuna mambo ninahitaji kuyafahamu kwako ambayo yalitokea miaka kadhaa huko nyuma. Ninajua utaniambia ukweli wote. Hautaniambia uongo kwa sababu kwa kufanya hivyo utakuwa unamkosea Mungu. Nadhani umenielewa. Nimekuelewa Mathayo. Ninapokuambia kwamba nimeokoka na kuwa kiumbe kipya sikudanganya. Nimemjua Mungu na moyo wangu na amani. Ninashinda hapa ndani nasoma maandiko. Ninasali na kufunga pia. Siwezi kusema tena uongo. Safari ya maisha yangu hadi kufika hapa nilipofika, nimepitia mambo mengi sana. Nimefanya mambo mengi maovu. Nimemkosea sana Mungu. Hata hivyo tayari nimekwisha tubu makosa yangu na Mungu amenisamehe. Unachohitaji kukifahamu, kama nakikumbuka nitakwambia kila kitu, siwezi kudanganya. Nini unahitaji kufahamu? Asante. Miaka 9 iliyopita alifariki Waziri Mkuu Muungano Simba kwa ajali ya gari. Mimi na wenzangu tumefanya uchunguzi wa kina ili kubaini kama ajali ile iliyochukua uhai wa Waziri Mkuu ilitokea kwa bahati mbaya au ilitengenezwa. Katika uchunguzi wetu tumebaini kwamba Waziri Mkuu Muungano Simba alifariki kabla ya ajali kutokea. Tumegundua aliuawa kwa sumu aina ya cyanide. Katika uchunguzi wetu kuna jambo tumelibaini ambalo halijawahi kusema mahali popote pale. Tumebaini kwamba kulikuwa na watu wanne ndani ya gari la Waziri Mkuu lilipopata ajali. Watu hao ni dereva wake, mlinzi wa Waziri Mkuu mwenyewe, na mtu wa nne ni wewe. Kwa kuwa Waziri Mkuu alifariki kabla ajali haijatokea na wewe ulikuwemo ndani ya gari lake, lazima unafahamu kila kitu kilichotokea kabla na baada ya ajali. Nataka unieleze kila kilichotokea na mpango wote wa mauaji ya Waziri Mkuu. Hilo ndilo lililoleta hapa. Rahabu alikuwa amefumba macho wakati Mathayo akiwa anaongea. Sekunde kadhaa za ukimya zilipita baada ya Mathayo kumaliza, Rahabu akafumbua macho. Tafadhali naomba chukua kiti uketi. Hawa walioongozana nao waelekeze nao wachukue vitu waketi, kama wanaweza kupumzika hapo sebuleni, alisema Rahabu. Mathayo alichukua kiti kama ameketi, Isabela na Pendo nao wakachukua vitu wakaketi. Mathayo, ujio wako huu ni mpango wa Mungu kwa sababu nimekuwa nikitafuta mno nafasi hii. Nimebeba mzigo mzito moyoni mwangu wa mambo mengi sana niliyoyafanya. Moja ya mambo yaliyoongeza uzito wa mzigo ninaobeba ni hili la kifo cha Waziri Mkuu Muungano Simba. Natumai baada ya maongezi na wewe nitaupunguza uzito wa mzigo. Karibu tafadhali, Mathayo alisema. Kabla sijaeleza kuhusu kifo cha Waziri Mkuu, nataka nikiri kwamba yote uliyosema ni ya kweli. Nataka pia nieleze kidogo kuhusu mimi kwa sababu sina hakika kama unanifahamu vizuri. Alinyamaza. Simfahamu babangu mzazi. Mama aliniambia babangu alinikana tangu nikiwa tumboni. Nikiwa na miaka 4 mama aliolewa na mwanaume ambaye hakuwa hata na chembe ya upendo kwangu. Alinichukia mno. Siku moja alinipiga sana baada ya kukosa hesabu. Mama hakupendezwa na tukio hilo, ukaibuka mzozo mkubwa kati yao. Ile baba alimpiga sana mama. Niliingia ndani nikachukua kisu nikamfuata pale alipokuwa anampiga mama, nikamchoma kisu shingoni. Ile mzee alikwenda kufia hospitali. Ndugu wa yule mume walimtimua mama yangu vibaya sana baada ya msiba wa yule mzee. Mwaka mmoja baadaye mama yangu alifariki kwa kukosa hela ya kugharamia matibabu yake. Niliweka nadhiri ya kutafuta hela sana ili kuto kuishia katika umaskini. Jambo jingine, niliwachukia wanaume. Niliwachukia kwa sababu ya babangu mzazi kunikana mimi, pili kwa mateso ya manyanyaso makubwa ya ambayo mimi na mama tuliyapata kwa yule baba niliyemchoma kisu. Nilisoma kwa kusaidiwa na Wasamaria wema. Niliweka ahadi ya kusoma sana na kweli sikufanya mzaha katika kusoma. Nilifaulu darasa la 7 nikaenda sekondari nikafanya vizuri, kidato cha 6 nikafanya vizuri pia. Nikafanikiwa kupata ufadhili wa masomo nje ya nchi. Nilikwenda kusomea udaktari baada ya kumaliza masomo. Kutaka kurudi nyumbani, niliamua kubaki huko huko. Nilipata kazi na baadaye nikampata mwanaume ambaye nilimpenda. Ilitokea bahati mbaya mwanaume yule alipata ajali akafariki dunia. Hapo ndipo nilipofahamu kwamba jina alilokuwa analitumia ni bandia. Kila kitu alichoniambia ilikuwa ni uongo. Alikuwa ni jasusi. Nilichukia mno. Nikaanza kufanya utafiti hawa majasusi ni watu wa namna gani. Kwa nini nikamwamini na kumpa moyo wangu. Taratibu nikajikuta nikiwa naanza kupenda ujasusi. Nilikutana na mtu akaniambia ninaweza kuwa jasusi huku nikiendelea na kazi yangu ya udaktari. Nilikwenda mafunzoni na nilipohitimu nikaanza kazi ya ujasusi. Nikapelekwa sehemu mbalimbali kufanya ujasusi kwa mwamvuli wa udaktari. Nilikamatwa katika nchi moja, nikafungwa gerezani. Nchi niliyokuwa naitumikia ilikana kunijua. Hii ni kanuni ambayo nilikuwa naijua, lakini nilikasirishwa sana na kukanwa na nchi ambayo nilikuwa naitumikia.
Baada ya miaka 3 niliingia makubaliano na nchi ambayo walikuwa wamenikamata, wakaniachia huru. Ikalazimu kuanza maisha upya. Nikajiunga na wenzangu niliokuwa na wafahamu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa kukodishwa, na hapo ndipo nilipoanza kufanya kazi za mauaji. We were professional killers. Tulikuwa wauaji. Tulikodishwa na serikali mbalimbali, mashirika na watu binafsi kuwafanyia kazi za siri, na nyingi za kazi hizo ilikuwa ni kuua. Alinyamaza akamtazama Matamba, alikuwa anamsikiliza kwa makini sana. Niliitwa nchini na chama cha VTP kwa ajili ya kukisaidia kushinda uchaguzi mkuu. Sikupenda kufanya kazi Tanzania, lakini malipo yalinivutia nikakubali kuifanya kazi yao. Hapo ndipo mlipoitwa wewe na wenzako ili kuunda idara ya ujasusi ya chama, lakini mkagoma. Sihusiki na yaliyotokea baada ya kukataa kujiunga na ile idara. Inawezekana kwa viongozi wa chama au serikali kwa wanataka kulipiza kisasi, lakini hawakunitumia mimi. Sawa, tuendelee, Mathayo alisema. Chama kilichopo madarakani hivi sasa kilifahamu kuhusu mipango ya chama cha VTP, wakanifuata wakanitaka niachane na chama cha VTP na niwasaidie wao katika uchaguzi kwa ahadi ya kunilipa mara 10 ya fedha niliyokuwa nalipwa na VTP. Nilikubali, nikaungana nao. Tukahujumu uchaguzi na chama cha VTP kikashindwa. Nililipwa pesa nyingi. Nikaona hakuna sababu ya kuendelea na kazi nilizokuwa nazifanya. Nikaamua kutulia. Nilifungua hospitali, nikaamua kuitumia taaluma yangu kusaidia watu. Hata hivyo bado chama nilichokisaidia kushinda uchaguzi walikuwa wananitumia mara kwa mara katika kuwapa ushauri wa masuala kadhaa. Maisha yangu yalibadilika, nikawa naendelea vizuri tu sana hadi siku moja nilipokuwa nimeitwa makao makuu ya chama. Nikaambiwa kuna kazi kubwa sana wanahitaji niwasaidie kuitekeleza. Waliniambia Waziri Mkuu Muungano Nsimba anatakiwa kuuawa. Nilikataa kushiriki katika mpango, lakini waliniahidi kwamba watanipa pesa nyingi sana, nikakubali. Nikaelekezwa nikaonana na waziri wa mambo ya ndani wa nchi, wakati huo alikuwa ni Tadeo Mwanga. Nilikutana naye akaniambia amepokea maelekezo kutoka ngazi za juu kuwa Waziri Mkuu Muungano Nsimba anatakiwa kuuawa. Hapo ndipo tulipoanza kuandaa mpango wa kumuua. Ililazimu niwe karibu na waziri mkuu. Alidanganywa kwamba kuna hujuma inaandaliwa dhidi yake, hivyo kimeundwa kikosi maalum cha siri cha kung'amua hujuma zote dhidi yake. Mimi ndiye nilikuwa kiongozi wa kikosi hicho. Ukweli ni kwamba kikosi hicho ndicho kilichokuwa na jukumu la kumuua. Ukaribu wangu na waziri mkuu ulianzia hapo. Nilikuwa naye katika ziara zake zote. Bado tufupishe mambo, tayari umechunguza hadi kugundua waziri mkuu alipewa sumu. Kutokea hapo sasa, sehemu unayohitaji kufahamu kutoka kwangu ni ndogo sana. Nakubali mimi ndiye ambaye niliyemchoma waziri mkuu sindano ya sumu. Mimi ndiye ambaye nilimuua waziri mkuu. Baada ya kuingia ndani ya gari la waziri mkuu, nilimkaba nikamchoma sindano ya sumu. Mlinzi na dereva wote walishuhudia waziri mkuu akikata roho. Baada ya hapo ndipo ikatokea ajali na tatizo langu ndio ili lilianzia hapo. Nilijeruhiwa katika ile ajali na ndicho chanzo cha haya matatizo niliyonayo ya kupooza. Naamini ilikuwa ni adhabu ya Mungu. Ikawaje hadi ukawa mahali hapa? Baada ya ajali walikuja kunificha hapa wakanitibu, lakini sikupona. Nilijua kwamba wataniondoa kwa kuwa sikuwa na faida tena kwao. Nikaonya kuwa kama watasubutu kuniua basi rekodi za mambo yote niliyokuwa nimeshirikiana nao zitavuja. Hii ndio sababu niko hai hadi sasa. Wanaendelea kunihudumia kwa kila kitu isipokuwa siruhusiwi kufanya mawasiliano wala kutoka mahali hapa. Nimewekewa walinzi wa kunilinda na kuhakikisha kwamba hakuna mtu anakuja hapa. Nimekabidhiwa kwa rais wa nchi na ndiye aliyepewa maelekezo ya kuhakikisha kwamba ninahudumiwa kwa kila kitu. Siruhusiwi kutoka hapa. Nikichoka ndani hutolewa nje, ninapunga upepo na kurudishwa hapa tena. Haya yamekuwa ni maisha yangu kwa kipindi hiki chote. Nimechoka na nataka kupata amani ya moyo. Mathayo, nimekwisha tubu kwa Mungu na amenisamehe, lakini bado na hatia hapa duniani. Nahitaji kulipia makosa niliyoyafanya kwa mujibu wa sheria za nchi. Niko tayari sasa kufikishwa katika vyombo vya sheria ili kujibu mashtaka kwa kosa hili nililolifanya la kumuua waziri mkuu. Naamini hukumu yangu itakuwa ni kunyongwa hadi kufa, lakini nitaipokea kwa moyo adhabu hiyo, kwani ndio ninayostahili. Uko sahihi Rahabu, hadi maamuzi sahihi kabisa umeyafanya. Unapovunja sheria za nchi lazima ukabiliwe na adhabu. Swala hili haliishii kwako tu, bali kwa wote walioshiriki katika mauaji hayo. Niko tayari kutoa kila aina ya ushirikiano na ushahidi ili wote walioshiriki katika mauaji yale tupate adhabu stahiki. Ninao ushahidi wa kutosha kuhusiana na mpango wote ulivyokuwa. Nitakukabidhi ushahidi huo ili asitokee mtu akakana kuhusika katika ule mpango. Ushahidi wote hadi video nilivyomchoma waziri mkuu sindano ya sumu upo. Kadius mlinzi wa waziri mkuu alikuwa anarekodi tukio la kumuua waziri mkuu kwa kutumia simu yangu. Ushahidi mwingine wote wa video mbalimbali za maandalizi ya mpango huo, nyaraka za kifedha na vingine vingi tu nimeuhifadhi mahali salama. Nitakupa nambari za siri za kuweza kuvipata vyote. Nadhani vitakusaidia. Hilo hasa ndilo ambalo tunalolitafuta. Wote waliohusika katika kupanga na kutekeleza mauaji yale wanapaswa kufikishwa mbele ya sheria na kupata adhabu stahiki. Muungano Simba anastahili kutendewa haki. Niko tayari kuelezea ukweli wote kwa swala hili ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi yangu na wale wote waliofanya mauaji yale. Nashukuru sana Rahabu kwa mashirikiano yako katika swala hili. Kuna jambo jingine nataka unisaidie. Nataka kuwafahamu wakuu wa chama cha siasa kinachotuongoza hivi sasa. Taarifa nilizonazo, chama hicho kinaongozwa na genge la wafanyabiashara madawa kulevya wanaojihusisha na biashara za kulevya, na wewe ulishirikiana na hicho chama, hii inawezekana unawafahamu. Kwa hiyo siwezi kudanganya Matayo, siwafahamu. Watu niliokuwa nashirikiana nao katika chama ni viongozi wakuu wa chama ambao ni mwenyekiti, katibu mkuu na wengine wengine wachache. Rahabu, naomba nikuweke wazi kwamba mambo yanakwenda tofauti na nilivyotarajia. Rahabu, naomba nikuweke wazi kwamba mambo yamekwenda tofauti na nilivyokuwa natarajia. Sikutarajia kabisa kupata maelezo haya kwa wepesi huu. Nitarajia ugumu mkubwa sana. Kuna jambo la mwisho ambalo nitakuomba. Tunaondoka mahali hapa na kukupeleka mahali salama. Sina tatizo, isitoshe tayari nimeshachoka mahali hapa. Ladies, maandalizi ya kuondoka hapa yaanze mara moja. Matali waambia akina Isabella. Alitoka nje akampigia simu Gosugosu. Hello Matayo. Gosugosu, mnaendeleaje huko? Huko mambo yanakwenda vizuri. Don Kefa amefariki, lakini mke wake anafahamu mambo yote ya Don Kefa. Ametuambia kabla hajawa mke wake alikuwa ni katibu mahususi, hivyo alishirikishwa katika siri zote na Don Kefa. Amefunga kila kitu, ametaja genge lote la wahuni wamiliki wa chama. Ni matajiri wenye heshima kubwa sana hapa nchini. Ametusaidia kufahamu mambo mengi sana ambayo hatukuwa tunayafahamu. Jambo jingine tumeweza kufahamu kwamba Don Kefa anahusika katika kifo cha Rais Edmund. Mke wake alisikiliza wakati akiwa anatoa maagizo ya kupulizwa baragumu la 10, yani kumuua rais. Mtu aliyepewa maelekezo ya kutekeleza mpango huo ni Cleopa Mazina, mkuu wa kitengo cha ulinzi wa rais. Huyo ndiye aliyefanikisha mpango mzima mauaji ya Rais Edmund. Kwa sasa yuko Nairobi, wanaendelea kufuatilia masuala mbalimbali ya Don Kefa ikiwemo fedha. Kwa upande fulani nashukuru kwa huyu mama kwa sababu Don asingeweza kufunguka mambo haya makubwa. Kwa kifupi ni hivyo. Huko mambo yamekwendaje? Huko mambo yamekwenda vizuri tofauti nilivyokuwa natarajia. Tumempata Rahabu na amefunga kila kitu. Amekiri ndiye aliyekuwa amemchoma waziri mkuu sindano ya sumu. Kumbe Kadius alishuhudia wakati waziri mkuu akiwa anauawa na alikuwa anarekodi tukio hilo kwa simu. Rahabu ametuhakikishia ushahidi wote upo na yuko tayari kutupatia ushahidi wote wa watu waliokuwa wamehusika katika kupanga na kutekeleza mauaji ya waziri mkuu Muungano Simba. Rahabu yuko tayari kufikishwa katika sheria ili aweze kufunguliwa mashtaka kwa kosa alilokuwa amelifanya. Tunaondoka na Rahabu, tunakuja naye Max House, tutaendelea kuzungumza naye zaidi. Aelekeza kwamba chumba kiandaliwe ambako atawekwa. Mwambie Jacob aimarishe ulinzi katika nyumba alimo Kadius. Tayari tumejua naye ni mmoja kati ya wahusika. Anatakiwa kulindwa ili asitoroke. Sawa Matayo. Max House. Rahabu Mkinza alishushwa garini akaingizwa ndani baada ya kina Matayo kurejea Max House. Rahabu hakuwa peke yake, alikuwa na mtu aliyekuwa akimhudumia. Tayari chumba kilikwisha andaliwa kwa ajili yake, akapelekwa. Rahabu, hapa ni mahali tulipojificha kwa muda kwa ajili ya usalama wetu. Misheni yetu ya kutafuta ukweli kuhusu kifo cha waziri mkuu ilituingiza katika hatari kubwa sana, tukawindwa kuuawa, na ndio maana tukaja kujificha mahali hapa. Utakaa nasi hapa kwa muda hadi pale tutakapokabidhi kwa vyombo husika. Ukihitaji kitu chochote kile utatufahamisha, tutakupatia. Asante Mateo kunitoa katika ile nyumba, ni msaada mkubwa sana niliokuwa na uhitaji. Ilikuwa ni maombi yangu kupata amani ya moyo, na amani ya moyo nitaipata baada ya kukiri ukweli kile nilichokifanya. Nina uhakika siku si nyingi kile nilichokihitaji kitatimia. Rahabu, nilisahau kukuuliza. Kuna mtu yote ambaye unahitaji kuwasiliana naye ili tukupe nafasi hiyo? Hapana, sina rafiki, ndugu wala mtoto. I will die alone.
Akamwambia kwamba nitakufa mwenyewe peke yangu. Mateo alitoka katika kile chumba akarejea ofisini. Alieleza kina Ruby kila kitu kilivyokwenda baada ya kukutana na Rahabu. Ruby alicheza video ya namna jinsi mambo alivyokuwa amekwenda pale Maxi House wakati akimhoji Don Kefa hadi alivyokuwa amechomwa na kisu. Gosugosu na Ruby walimueleza pia mambo mengi muhimu walioyapata kwa mke wa Don Kefa. Ndugu zangu, sina budi kutumia nafasi kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi kubwa tuliyoifanya. Tumechimba jambo zito na hatimaye tumefanikiwa kuupata ukweli. Jambo la kifo cha Waziri Mkuu Muungano Simba limekwisha sahaulika. Watanzania waliridhika kwamba ajali iliyomuua ilikuwa ni ya kawaida. Tunamshukuru sana Priscilla ambaye Mungu alimtumia ili kutuletea taarifa zilizotufanya tuingie kazini na kuusaka ukweli. Muungano Simba alikuwa kiongozi wa Tanzania, hivyo wanastahili kujua ukweli wa kifo chake. Hakukuwa na namna ambayo tungeweza kuliacha jambo hili likaendelea bila kutafuta ukweli. Mungu ametusaidia tumeupata ukweli wote. Wakati wa misheni hiyo tumefanikiwa kugundua mambo mengine makubwa, mfano genge la wahuni linalomiliki chama kinachotuongoza nchi. Nashukuru sana kwamba nalo hilo tumelifikisha sehemu nzuri. Tayari tumeshawafahamu wahusika wa hilo genge na mtandao wao wote. Sasa ni wakati wa kulikabidhi swala hili kwa vyombo vingine vyenye nguvu kubwa kisheria ili kuendelea na haya mambo. Ninakwenda kuzungumza na CDF. Ni mtu ambaye rais alimwamini kutokana na uadilifu wake. Ninakwenda kumueleza kila kitu alafu shauri kitu cha kufanya. Ruby, utaendelea kuzungumza na Rahabu, atakueleza namna jinsi ya kupata ushahidi wote alionao kuhusiana na mauaji ya waziri mkuu. Baada ya kutoa maelekezo, Mataka akawasiliana na Jenerali Patson, kisha akaingia garini akaondoka na Gosugosu kuelekea hospitali kuu ya jeshi. Karibu Matayo. Hapa mambo yanakwenda vizuri, nashukuru bado taarifa ya kifo cha rais haijavuja. Bado kuna utulivu mkubwa. Mke wa rais alinipigia nikamhakikishia kila kitu kinakwenda vizuri. Makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi wengine wamepiga simu pia kuuliza maendeleo ya rais, lakini wote nimewapa taarifa kwamba anaendelea vizuri. Vipi huko mambo yamekwendaje? Umefikia wapi? Matali mueleza kila kitu kilivyokwenda na yale waliofanikiwa kuyapata. Nawapongeza sana kwa kufanikisha kupata ukweli. Sasa tunaingia katika sehemu nyingine. Kwa mujibu wa katiba, makamu wa rais ndiye atakayeapishwa kuwa rais kumalizia kipindi kilichobakia kabla ya kuingia uchaguzi mkuu. Katika uchunguzi wenu, kuna mahali popote makamu wa rais ametajwa kuhusika na haya yaliyokuwa yanaendelea? Hapana. Vizuri, tutafanya hivi. Tutamuita hapa makamu wa rais, tutazungumza naye. Atakuwa ni kiongozi wa kwanza kufahamu kuhusu kifo cha rais na ndiye atakayeitaarifu familia ya rais na pia atawatangazia Watanzania. Tutamueleza pia mambo yote mliyoyagundua, halafu nitampa maelekezo ya kufanya. Atakubali kuapishwa kuwa rais ili aongoze mazishi ya Rais Edmund. Baada ya mazishi kumalizika ndipo kazi itaanza. Tutavujisha ile video ya Rais Edmund. Naamini nchi itatikisika, Watanzania watakasirika. Rais ataitumia nafasi hiyo kutangaza kulivunja bunge, halafu naye atatangaza kujiuzuru. Kwa kuwa bunge litakuwa limevunjwa, hakutakuwa na spika ambaye katiba inamtaja kushika nafasi ya rais pale ambapo makamu wa rais hayupo. Katika kipindi hicho bado makamu wa rais hatakuwa ameteuliwa. Hii itapelekea nchi kuongozwa na jaji mkuu. Umebaki mwaka mmoja kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa rais na wabunge, hivyo hakutakuwa na ulazima wa kuitisha tena uchaguzi mkuu mwingine katika kipindi hiki. Jaji mkuu ataongoza nchi hadi pale utakapofika muda wa uchaguzi mkuu. Katika kipindi hicho cha kusubiria uchaguzi mkuu, serikali itakayokuwa chini ya jaji mkuu itashughulika kuhakikisha kwamba inasambaratisha na kulikamata genge lote la wahuni ambalo linaendesha mambo mbalimbali maovu hapa nchini kwa kutumia chama cha siasa. Wote waliohusika na kifo cha Waziri Mkuu Muungano Simba na wote waliohusika na kifo cha Rais Edmund watasakwa popote walipo na kuhakikisha kwamba wanafikishwa katika mkono wa sheria. Chama hiki cha siasa ambacho kimetumiwa na hili genge la wahuni kitafutwa kabla hata ya kuingia katika uchaguzi mkuu. Baada ya uchaguzi mkuu, sheria na taratibu za kuanzisha chama cha siasa zitapitiwa upya ili kuhakikisha hiki kilichotokea hakijirudii tena. Unaonaje mipango hii? Na ni mpango mzuri sana mkuu, mimi na wenzangu tuna imani kubwa sana na wewe. Sisi tumefanya upande wetu na kufanikiwa kufika hapa. Tunalikabidhi swala hili katika mikono yako tukiwa na imani kubwa sana kwamba utaendeleza hapa tulipofika sisi na Kuhakikisha nchi yetu inatoka katika mikono ya genge la wahuni. Utahakikisha wale wote walioshiriki kupanga na kutekeleza hujuma mbalimbali ikiwemo mauaji ya waziri mkuu na Rais Edmund wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Hayo yote yatatekelezwa Matayo. Hakuna aliyeshiriki katika mambo haya maovu kabisa kwa nchi atabaki salama. Kila mmoja lazima apate kile anachostahili. Asanteni sana kwa kazi kubwa sana na hatari sana mlioifanya. Nawahakikishia kazi hii kubwa haitapotea bure. Asante sana. Nina pendekezo ambalo utaliwasilisha kwa makamu wa rais. Mara tu atakapokuwa ameapishwa kuwa rais, atamuondoa mkuu wa jeshi la polisi na nafasi hiyo apewe kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Ismail. Ninamwamini Kamanda Ismail ni mtu mwadilifu na mzalendo. Katika mshike mshike unaokuja atakuwa na msaada mkubwa sana. Ninaomba pia mimi na wenzangu tusitambulishwe kwa majina mahali popote pale kama ndio tulioibua haya mambo. Sisi ni wazalendo na tumefanya kile tulichopaswa kufanya kwa nchi yetu, hivyo hakuna haja ya kutangazwa. Nimepokea maombi yako na ninakuhakikishia yanafanywa kazi. Asante mkuu. Nadhani kwa upande wangu nimemaliza. Naomba sasa uniruhusu niondoke ili uendelee na utaratibu mwingine. Mata, una uhakika hutaki kuonana na makamu wa rais? Hapana, sihitaji kuonana naye. Kila kitu tumekikabidhi kwako, hivyo hatima ya Tanzania iko katika mikono yako. Rais Edmund alikuwa na imani kubwa na wewe. Sisi pia tuna imani kubwa na kwamba yale yote tuliyoyaibua yatafikishwa mwisho. Ushahidi wote tulioupata tunaokusanya na kuweka vizuri, halafu tutaukabidhi kwako pamoja na watu wote tunaowashikilia, nawe utawakabidhi sehemu husika. Mwisho kabisa mkuu, nina ombi moja. Omba Matayo. Inawezekana sipate nafasi ya kwenda kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa Rais Edmund pale utakapokuwa unaagwa. Kama itakupendeza, ninaomba unipatie nafasi ili nikamwage sasa hivi kabla sijaondoka hapo hospitali. Hata mimi nilikuwa na wazo kama hilo. Twende tafadhali. Mkuu wa majeshi na Matayo walikwenda katika chumba maalum cha kuhifadhia maiti ambako mwili wa Rais Edmund ulikuwa umehifadhiwa. Matayo akaoneshwa mwili ule, akajiridhisha kweli Rais Edmund alikuwa amekufa. Alimwombea kimya kimya ili Mungu amsamehe makosa yake na ampe pumziko la milele. Kisha wakatoka. Aliagana na Jenerali Patson akaingia katika gari wakaondoka. Twende Maxi House msikilizaji. Ndugu zangu, naomba mpokee salamu za pole na pongezi nyingi kutoka kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Patson Mwakagali. Tayari nimemkabidhi kijiti ili aendeleze pale tulipoishia sisi. Ameelezea mipango itakavyokuwa, nimekubaliana naye. Matayo alielezea mipango aliyokuwa ameambiwa na Jenerali Patson. Ninaomba tusiwe na hofu yoyote ile. Tuwe na imani naye kwamba atasimamia zoezi zima la kuiondoa nchi kutoka katika mikono ya wahuni na kurejesha kwa wananchi. Ndugu zangu, nafurahi sana kuwajulisha kwamba misheni yetu imeishia hapa. Tumefanya kazi kubwa, tumeibua mambo mazito sana ambayo hayakuwa yakijulikanika kwa Watanzania. Kwanza ni kuhusu kifo cha Waziri Mkuu Muungano Nsimba, pili ni kuhusu nchi kushikwa na genge la wahuni, kifo cha Rais Edmund na mengineyo. Binafsi nina imani kubwa sana na Jenerali Patson. Nina uhakika kila alichokisema atakitekeleza. Poleni sana kwa yote mliokutana nayo katika misheni hii. Haikuwa misheni rahisi. Tumekutana na misukosuko mingi sana, lakini tumekabiliana nayo na hatimaye tumeshinda. Katika misheni nyingi tumekuwa tukikabiliana na nguvu kutoka nje. Misheni yetu tumekabiliana na nguvu kutoka ndani. Waliomuua waziri mkuu ni watu wa ndani. Genge la wahuni wanaomiliki chama na kuishika nchi wote ni Watanzania. Waliomuua rais nao pia ni Watanzania. Somo kubwa la kuchukua kama nchi ni kuwa makini mno na hivi vyama vya siasa. Sio vyote vina malengo ya kumkomboa Mtanzania, vingine vinakuwa na ajenda za siri zinazojificha katika siasa. Tutaendelea kuzungumza mengi kuhusiana na misheni yetu, kwani bado tutaendelea kupumzika hapa hadi pale rais atakapokuwa amezikwa ndipo moto uanze kuwaka. Mwili wa Don Kefa utachukuliwa na kuhifadhiwa kwa siri hospitali ili wenzake wasijue kama amekufa. Baada ya genge lake lote kutiwa nguvuni ndipo utakabidhiwa kwa familia. Wakijua kama Don Kefa amekufa, wataingia hofu na watakimbia. Mata, vipi kuhusu zile fedha za Rais Edmund? Pendo kauliza. Tutazichukua na kuzielekeza katika miradi ya kijamii. Tutachagua sehemu kuna changamoto kubwa. Tutajengea wakazi wa hapo mradi wa maji, kituo cha afya na kadhalika. Vipi kuhusu Don Kefa na wenzake? Hawataifisha fedha zao? Yote tumelikabidhi kwa wengine. Wao ndio watakaoamua nini cha kufanya. Ndugu zangu, naomba Mniruhusu nikapumzike. Nahisi maumivu makali sana katika vidonda, alisema Matayo. Kapumzike Matayo. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutupatia mtu kama wewe katika nchi yetu, alisema Pendo. Matayo akatoka kuelekea chumbani kwake kupumzika. Misheni hii imenifanya nielewe maana ya inside job, alisema Priscilla, yaani maana ya kazi ya ndani. Sikupenda Don Kefa alivyokufa, nilikuwa nimejiandaa kumfanyia ukatili mkubwa sana yule jamaa. Tayari jiko, sufuria na kisu vilikuwa vimekwisha andaliwa kwa ajili ya kuchemsha supu. Supu gani gosugosu? Nilikuwa nimepanga kumkata nyeti zake kisha nichemshe supu na kumpa anywe. Wote waliangua kicheko. Tukapumzike sasa, alisema Robi. Msikilizaji, kapumzikeni. Hamjachoka tu kuanza na season toka mwanzo mpaka hapa. Haya, mkapumzike. Huo ni mwisho msikilizaji wa simulizi yetu Kazi ya Ndani, Inside Job, na hapa ndo tamati. Asante kwa Patrick CK, asante kwako jasusi mwenzangu na jasusi mkuu msaidizi hapa kutoka Simulizi Mix. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho, lakini pia tukutane katika simulizi nyingine mpya. Mti wa fitina, matunda ya chuki. Ni kutoka kwenye mti mkavu mizizi ya upendo. Sasa huo mti umetiwa chuki ukaweka fitina, mwisho wa siku ukatoa matunda yaliyojaa chuki. Ni simulizi ya kusisimua kweli kweli. Usiache kuungana nami katika simulizi hiyo mpya, tupate kuburudika na kuelimika kupitia Simulizi Mix.